Naitwa Hyasintha Bartholomeo Ntuyenko. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kasole Secrets. Kasole Secrets tume design pads za Glory ambazo ni padi tiba zinatengenezwa kwa kutumia mianzi, na tumezitengeneza mahususi kwa ajili ya kina dada na kina mama ambao wanapata complication wakati wa hedhi. Kuna wale wanaumwa sana na matumbo wakati wa hedhi, kuna wale wanashindwa kufanya shughuli zao wanapokuwa katika hedhi. Kwa hiyo tukaja na hizi pads kwa ajili ya kumsaidia mwanamke badala ya kuona kwamba kipindi cha hedhi yeye ni kama vile kimpite, yani kama vile akivuke, basi tunamrudishia furaha yake, na ndio maana tuliziita hizi pads Glory. Na tunashauri kwa wale ambao wanakuwa na shida sana kwa mzunguko wa miezi mitatu. Mbali na hapo, tunafanya program za hedhi salama ambazo tulizianza zamani baada ya mimi nimaliza chuo nika jump into entrepreneurship ambapo nikaanza na hizi kazi. Lakini baadaye nikagundua kwamba kuwapa wanawake pads, sababu mimi nilikuwa napitia changamoto hiyo kama msichana nikiwa katika shule, nilikuwa ni one of the person ambaye nilikuwa naumwa sana wakati nikiwa shule. Kwa hiyo nilipopata hii idea ya kutengeneza hizi pads, nikafikiri inaweza kutatua matatizo ya wengine pia. Lakini nilipoingia kwenye industry nikakuta wanawake wana changamoto nyingi zaidi, hata yani kumpa pedi ni kama tu umetatua a dot ina katika set nzima. Kwa hiyo nikaona kwamba okay, kukuwa na pedi peke yake haita solve zile changamoto zote, sababu binafsi nilikuwa nataka ni solve issue ya quality, lakini pia nataka kusolve issue ya kuumwa. Lakini nikakuta wanawake wana changamoto nyingi, unakuta issue za maji, mila na tamaduni, uelewa. Wengine tumekuwa na ule uelewa kwamba kipindi cha hedhi ile damu inayotoka ni chafu, kwa hiyo usijali ni kitu gani unakiweka huko chini, kwa sababu damu inayotoka haitakiwi kukaa mwilini na ni chafu. Kwa hiyo mtu anachukua chochote anachoweza kukiweka. Kwa hiyo nikaona kwamba kuwa na pads bado sitaweza kusolve hizi changamoto. Kwa hiyo tukaona sasa tufanye pia na hedhi salama. Kwa hiyo tukaanza hedhi salama kama mwaka uliofuata. Kwa hiyo tukaanza kidogo tu na wanawake wachache, tunaongea nao, tunaelimishana, lakini baadaye group likawa linazidi kuwa kubwa, na baadaye tukaanza kwenda mashuleni na tukawa tufundisha watoto wa kike peke yao, lakini baadaye tukaona kufundisha watoto wa kike peke yao bado sio solution ambayo tunaweza tukaitegemea sana. Tukaona ni bora pia na watoto wa kiume wawepo, waelewe kwamba hii ni mchakato wa kawaida, na basi wanapotokea labda amemwona binti kachafuka au kapata ajali na nini, badala ya kumzomea na kumnyima amani shuleni, basi tumsaidie huyu binti ili asijisikie vibaya zaidi. Kwa hiyo ndipo hapo tulipoweza kuanza sasa kampeni za hedhi salama, ambapo mwaka 2015 sasa tukazifanya kitaifa kwa mara ya kwanza, ambapo Tanzania iliungana na nchi zingine tukasherehekea siku ya hedhi salama, ambapo tulifanya na kushirikiana na Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, wadau wa Water Aid, na muona Claire yuko hapa, ni mmoja wa wadau wangu muhimu sana katika mambo ya hedhi salama. Na tukaifanya tena mwaka 2016 ambapo ilipata wadau wengi zaidi. Na mwaka huu hatukufanya kitaifa, ila binafsi nilipenda kwenda kuona kwamba tunawezaje kuona watoto wenye mabinti wenye mahitaji maalum kama wasioona au hana asikii au kuna baadhi ya viungo au akili, wao pia swala la hedhi salama kwao lina changamoto gani na wanawezaje kutatua. Kwa hizo ndo kazi ambazo sisi kama Kasole tunafanya. Kwa hiyo tuna upande wa biashara, lakini pia tuna upande wa social mission. Yeah.
Ulivyoanza umeongea vitu vingi nikajikuta okay. Huyu mtu maisha tangu huko shule ya msingi idea yake ilikuwa ni kufanya hiki kitu, kutengeneza, au labda uko sekondari, au labda umesomea nini, umefanya nini, au ulikuwa unafanya mambo haya tangu kipindi hicho, chuo wapi?
Okay. Sawa. Mimi kwanza sikuwahi kuwaza kwamba iko siku nitakuwa mjasiriamali. Sikuwahi kuwaza. Na nilisoma engineering, telecommunication engineering pale St. Joseph. Nikamaliza mwaka 2010, na kwetu sisi ni Dodoma. Kwa hiyo nafikiri kwa nyie ambao mpo chuo mnajua tu kabisa mtu kishamaliza umemaliza kufanya presentation, unachosubiria ni kwenda wapi? Nyumbani. Kwa sababu kama umekuja da umekuja kwa ajili ya shule, na kama shule imeisha unabidi urudi nyumbani. Kwa hiyo nikiwa nasubiria sasa kurudi zangu nyumbani, na kipindi hicho nakumbuka kwa kuna ile series ya the nini inaitwa Prison Break.
Prison Break. I thought so.
Prison Break. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa naiangalia asubuhi mpaka usiku. Japo nilikuwa napata sana changamoto za period sana. Kiasi kwamba siku moja nikafika sasa mimi nataka kufanya kitu katika mambo ya hedhi, kwa sababu ukiwa kama mwanafunzi naweza kutoa kitu kimoja ambacho kilinigusa, yani kilininyima raha.
Tulikuwa tunafanya field work. Mimi nilipangiwa TTCL kwa Dodoma, koko nikaenda kufanya TTCL. Sasa kipindi hicho kwa imeingia teknolojia moja hivi ya CDMA. Na teknolojia ya CDMA ni kampuni ya TTCL peke yake ndio walikuwa nayo. Kwa hizo kampuni zingine zote walikuwa bado wanatumia GSM. Kwa mimi nilikuwa ni mwanafunzi nimechaguliwa kwenda TTCL, na katika darasa letu mimi peke yangu ndio ambaye nilikuwa nimechaguliwa kwenda TTCL. Na unajua kama mwanafunzi ukienda kule nani field unataka ufanye vitu vingi ili ukija huku shuleni kama vile utambishie wenzako uone kwamba yani mimi yani na shule tulikuwa tumejifunza tu theory. Sasa tulikuwa tumeshajifunza zile indoor equipments zote. Kwa hiyo imebakia tukasome zile outdoor equipments ambazo zile outdoor equipments zilikuwa mbali, yani tulikuwa tunaenda wilaya ya Kongwa. Kwa hiyo tunatoka Dodoma mjini tunaenda wilaya ya Kongwa. Kwa hiyo hiyo TTCL wenyewe sasa hatuwezi kwenda wachache. Kwa hiyo wanasubiria tujaejae wengi ili watuchukue kwa pamoja kupunguza pia gharama tuende. Sasa mimi muda wangu wa kukaa pale ulikuwa unaisha, na nilikuwa natamani kweli kweli nikaone zile outdoor equipment. Na tulikuwa tumeshasoma theory tulipokuwa chuo. Sasa nikawa nafuatilia nakwambia. Alafu sasa katika hiyo batch bahati mbaya nilikuwa msichana peke yangu. Kwa hiyo nikawa nafuatilia mpaka supervisor akasema, yani unavyokomalia hii issue, na mimi huwaga niko hivyo. Yani kama kuna kitu nakipenda, yani nitakula nacho sahani moja mpaka kikamilike. Kwa hiyo nikawa nasumbua kweli nafuatilia kwa sababu najua sasa natakiwa kuondoka. Sasa safari ikaandaliwa, gari ikajazwa mafuta, na unajua safari za site ni ma pick up. Kwa hiyo wewe kama ni msichana anaweza kukupa tu labda favor, utakaa mbele, lakini hayo ndo magari ya site ya kupandia huko juu. Basi sasa siku imefika, mimi bwana nikaanza period. Yaani nikashindwa kuhudhuria na nilikuwa ninaumwa kweli, nikashindwa kuhudhuria. Nakumbuka mara kibao nikiwa nasema na bwana na wewe unapenda kujitangaza tangaza, haya mambo sio ya kusema sema, mambo tu ya kawaida, sijui nini ukizaa unakaa sawa, sijui vitu gani. Kwa sababu zingine ukisema badala usaidiwe unashambuliwa. Baadaye nikasema anyway, nitaacha kuongea. Kwa sasa sikuweza kwenda. Yaani hicho kitu kiliniuma mpaka nikasema da. Sasa siku nilioapia sasa nanili ofisini wakaanza kunitania sasa. Umepotea, ulikuwa na kideti, ulikuwa na hivi, yani hivyo hizo. Hicho kitu kama kimenipenga, nikasema ni mimi nataka kuja kufanya kitu kuhusu haya mambo. Mbona jamani, yani inakuwaje? Au saa zingine umevaa mara inakupasukia, mara hivi, mara unajisikia, yani nikawa nakereka kweli. Hizo ndio zilikuwa changamoto zangu kubwa kweli. Kwa sasa nilipomaliza chuo, yes, nilikuwa naona kuna changamoto katika hiyo area na kweli nilikuwa natamani kubadilisha hiyo area. Lakini sikujua ni lini nitaanza. Na wala sikujua kwamba ningeweza kufika hapa ambapo nilifika with that idea. Kwa sasa nilikuwa nasubiria kurudi sasa nyumbani, anti yangu mmoja hivi anaitwa Auntie Vicky akawa amenipigia simu. Wewe unafanya nini? Nikamwambia nipo tu nyumbani. Sasa hivi saa 4 anakaa Mwenge. Saa 4 unaweza kuwa umefika hapa? Nikamwambia haya njoo. Na nilikuwa nakaa na rafiki yangu, na bahati nzuri rafiki yangu yuko ndani, nilikuwa nakaa naye kwake. Nimaliza chuo nakaa naye kwake, afu ndo baadaye niende zangu nyumbani, sasa nirudi nyumbani. Basi nikachomoka nikaenda. Nilivyoenda akanionyesha bidhaa nyingi, kazikusanya hapo nyingi kweli. Alafu kuna pads. Mimi nilivyoona pads zikanivutia sana zile pads. Nikazichukua nikaanza kuzichambua, kuziangalia. Sababu mimi challenge yangu kubwa ni pads zinaunguza, zinawasha, ukivaa tu nusu saa imepasuka. Yaani hiyo ndio ilikuwa kero yangu kubwa. Yaani sawa ninaumwa lakini I just want to be comfortable. Nikivaa pad niwe comfortable. So nimekaa hivi labda naandika mtihani, naanza kuhisi Mungu wangu hivi hapa nitaamka kiti kitakuwaje? Yaani hizo ndikuwa changamoto zangu kubwa. Kwa hiyo nilipoona ile pad nikawa nimeipenda, nikawa naiweka maji, nikiona ni nzuri na zikawa zinatoka Kenya. Mimi nikasema hizi pad nzuri nitazijaribu nione kama ni nzuri. Auntie akasema mimi nataka nikufundishe wewe ufanye biashara. Nifanye biashara? Akasema wewe baadaye ukaa nyumbani tu, fanya biashara badala ya kusubiria nanili employment. Okay, unaweza kuanza na hiki kidogo, alafu ajira ikija unaendelea. Basi unajua ukiwa umetoka chuo unakuwa bado kibumu kipo, nywele zinakaa in good order na nini. Yaani uoni maisha kwa engo vile ambavyo unaweza ukaiona, si ndivyo? Na kama sisi tulikuwa tumesoma hizo sijui telecommunication, tunadanganyana huko chuoni kwamba telecommunication is the hottest course. Yaani nikishatoka tu napata ajira na tayari nishapanga makampuni nataka kufanya kazi na nimeshapanga na mshahara. Ndivyo ambavyo ya sasa ndio ananiambia unaweza kufanya. Chagua hapa vitu. Akatoa 60,000, chagua vitu. Kwa kuna lotion, sijui ma shower gel, basi sijui sabuni zingine tu za kawaida. Basi mimi nikachagua na pads. 60,000 ikatimia. Akaambia sasa hizi anza kuuza hizi. Anza kuuza alafu Ukipata kazi hii unaweza ukaiacha au ukafanya kama side business. Nikasema okay, sawa. Nikabeba vile vitu. Nikaondoka nikasema, sasa hivi hapa na kwanza nikamuuliza, sasa naanzaje kuuza? Akaniambia, wewe tembea tu huko barabarani unauza, mtu utakutana naye mteja wako. Hivyo ndo alivyoniambia aunti yangu. Wewe utakutana naye mteja wako, wewe zunguka tu. Nikabeba vitu nikarudi zangu mpaka nyumbani. Nikamwambia rafiki yangu, see, aunti yangu kanipa hivi vitu. Naye akaniambia, sikuwa kuzionaga nzuri lakini jaribu. Nikaziweka. Kesho yake sijazunguka wala nini, nikakaa tu na tafakari hivi naanzaje? Nikaendelea kuangalia zangu Prison Break siku nzima. Kesho yake kasema hivi, ngoja nijaribu. Na sasa mimi kakaangu ni yupo anakaa da na anafanya kazi. Sasa alinipa 20,000. Hiyo 20,000 alinipa nauli ya kurudi nyumbani. Silishamaliza kila kitu. Nakumbuka sasa ni mfanye kazi, anasubiria mshahara ukitoka, agawe vitu ambavyo anatakiwa kugawa, alafu akishaweka bajeti yake usije ukamuuza tena katikati ya mwezi, mpaka usubirie mwezi uishe. Kwa nikaa nimepewa 20,000 ya nauli. Na nakumbuka ile 20,000 nilikuwa ninaitunza, yaani hata nikienda kanisani hivi siwezi kutoa sadaka. Sababu tu nikipunguza ile 20,000 inarudije nyumbani. Kwa hiyo nimeiweka, yani nimeitunza vizuri. Sasa nilivyoanza hiyo siku ya kwanza, nikaanza hapo Mwenge hapo kwenye mavinyago kwenye hayo maduka ya Mwenge nini, zunguka siku hiyo. Bwana si nikauza 20,000 hiyo nimepata. Yaani hiyo kitu kiliniinspire sana. Yaani kwa sababu ningefikiria kakaangu alinipa 20,000 nimetunza karibia miezi hiyo miwili. Yaani siwezi hata itokee shida gani.
20,000 tuza miezi miwili.
Siwezi kuipunguza. Kwa sababu
Ulikuwa utoki kwa kufanya chochote?
sasa nitoka nenda.
Okay.
Nilipokuwa nakaa kanisa hilo hapo, unaenda kanisani kwa mguu, sadaka sitoi, sasa natumia kufanyia nini?
Miezi miwili 20,000 hiyo hiyo.
Lakini sikio nimeangalia siku hii moja nipate 20,000. Kwa kweli kusema kweli ile kitu kilinimotivate, ambapo sikuwahi kuwa motivated kama nilivyokuwa motivated na ile hela. Nikasema hivi kumbe inawezekana. 20,000 mimi nimeitunza muda wote, leo nimeipata siku moja. Na hapo sasa watu wananiambia tuletee, tuletee, tuletee. Yaani hivyo watu wengi wananiambia wanataka. Nikampigia simu aunti yangu, bwana nimeuza. Kwa hiyo na nani sasa aunti yangu yeye vile vitu alinielekeza ni rafiki yake ndo alimletea. Kwa hiyo akaona niunganishe mimi. Akasema basi ngoja nimpigie simu rafiki yangu akupe sio kitu gani. Basi akanipigia simu kwa rafiki. Kwa hiyo nikachukua 20,000 ya nauli. Nikachukua na 20,000 niliyokuwa nayo ikawa shilingi ngapi? 40,000. Nikaenda nikaongeza mtaji mwingine. Sasa hapo nikawa vile kama vile sijui ndo nisemeje yani. Sasa yani ndo nimekuwa yani sasa ndo nimekuwa motivated, nikaanza kutembea barabarani ninazurura. Huku nikikuta mtu kakaa kwenye parking namuongelesha, nikikuta huku nikikuta huku.
Ulikuwa machinga.
Mimi kwa kweli nilikuwa mmachinga kusema kweli. Nikipita huku yani nina mtu mmoja akaniambia, unajua ukiwa unafanya vitu vya sales kila mtu ana jinsi ambavyo anakuona na ni kitu ambacho kinahitaji yani ujikane. Sawa? Maana ukifikiria nikiwa chuo, kwa mfano mimi nikiwa chuo nilikuwa nafanya vizuri sana darasani sana yani. Sasa mpata matokeo yakitoka, chuo chetu sisi walikuwa na tabia ya kubandika wale ambao wamefaulu vizuri, wanabandika kwenye notice board, wanaweka maua mengi, wanawapigia congratulations. Kwa hiyo mimi jina langu likitoka na lilivyo refu pale, yani linajaa lote. Kwa hiyo nilikuwa natoka tu mara kwa mara. Kwa hiyo na ukifikiria maisha ya chuo, yani mimi kama kuna kitu nilikuwa napenda, nilikuwa napenda sana nywele. Yani nilikuwa natunza nywele zangu, yani always unazikuta very smart. Kwa hiyo nilikuwa hivyo. Sasa nilivyoanza ujasiriamali nikajikuta hata ule muda kusema nitakaa saluni nitengeneze nywele sina. Alafu tayari nimeshajiona kwamba yani nahitaji kufanya hiki kitu. Lakini pia nikaja kugundua kwamba kuna talent zingine ambazo ninazo lakini nilikuwa sifahamu kama ninazo. Kwa nilivyoanza hii journey nikagundua kumbe I have talents ambazo kama nitakubali kuzifanyia kazi zitanifikisha mbali. Na kama nitakwenda kuajiriwa, ina maana mimi nitakuwa ni mtu nitakufa maskini kwa sababu talent yangu itamnufaisha sana bosi ambaye ningeweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nilikidiscover nilivyokuwa nimeanza kufanya hii kazi ya umachinga niseme, kwa sababu huko ndo nilikoanzia. Kwa hiyo sasa nikawa natembea, nakuwa na mamizigo mengi, na bidhaa ambayo nilikuwa naiuza sana ilikuwa ni pad. Hizo pad zilikuwa zinauzika mno. Kwa hiyo nikawa nikiongea na wakina mama, nikakuta wakina mama wana changamoto nyingi nyingi nyingi. Na imagine those days ni mwaka 2010 ndo nilianza, Disemba tarehe 6. Pedi ile nilikuwa nauza 5,000, bei yote ninayotaka mimi.
Nauza. Na zilikuwa zinauzika sana sana, yani sijui nikwambie. Na nikakuta wakina mama wana changamoto nyingi kiasi kwamba yani mpaka mimi mwenyewe nikaanza kuona kwamba hey, hivi mimi nilikuwa najionaga mimi ndo na changamoto, kumbe hawa watu wana changamoto kiasi hiki. Kwa nikawa natembea na mibox na mibox. Kafikia hatua sasa yule rafiki yake anti yangu ambaye ndo alikuwa akinisupply mimi akashindwa kunisupply. Akashindwa kabisa kwa sababu mimi nina place order kubwa. Nafikiri waga mnasikiaga hivi, si ni msemo, si ni utani. Wanasema ukimkuta mwanamke ana beseni la machungwa, labda ni saa 1 asubuhi ndo ameanza kazi, ukamwambia beseni unaweza kuniuzia machungwa ili beseni zima, usishangae akakwambia sasa wengine watanunua nini? Ndivyo ilivyokuwa kwa yule rafiki wa anti yangu. Yaani mimi kwenda kuchukua ule mzigo wake wote aliouoda, ananiambia hey, wewe sita mimi nakupa mzigo wote alafu wateja wangu inakuwaje? Mimi bwana nakuelekeza huko ambapo mimi nafanya nini? Nachukuliaga. Kwa hiyo akanielekeza ikawa nachukua Mombasa, Kenya. Kwa hiyo nikaanza kwenda Mombasa. So I was so determined kwa sababu nilitaka niache kazi ya kutembea. Kazi ya kutembea ilikuwa ngumu, jua kali. Alafu pia yani watu wengine tu wakuonaje. Nishakutana na mama mmoja akaniangalia akasema, hivi wewe hii kazi unayofanya mnaambiwaga muende shule hamtaki. Umesoma kweli wewe? Nikamwangalia nikamwambia nimesoma. Umesoma? Umesoma chuo gani? Nikamwambia St. Joseph. Nikataja tu St. Joseph. Akaniangalia vizuri. St. Joseph? St. Joseph kiasi cha engineering au ameweza kutoa kozi zingine? Nikamwambia, nimesoma engineering. Kozi gani umesoma? Nikamuelezea. Yule mama akaniangalia. Sasa kozi kama hiyo kwani usitafute kazi unaweza kuhangaika vitu kama hivyo? Haya niambie, hii unauzaje? Haya weka. Na hiyo weka. Aliniungisha karibia vitu vya shilingi 30,000 yule mama. Sasa
Hiyo samahani, hiyo 30 ulicheza miezi mingapi?
hapo nafanya biashara.
Hapana. Hajafa kujua 20,000 miezi miwili, I'm curious 30 miezi 5.
Yeah. So ikawa hivyo. Kwani I was so determined. Sasa hapo nimeanza ndo nimeshanogewa. Unaweza kunikuta barabarani nimebeba mizigo, yani nakumbuka ndugu zangu wengine hamna mtu alikuwa ananielewa kwanza. Watu wengine wafikiri nimechanganyikiwa, wengine wafikiri nimepata mapepo. Yani hamna mtu ambaye alikuwa anaelewa. Nilikuta ndugu yangu akaniambia, akanipigia ni WhatsApp, bibi bibi bibi. Nikasimama. Wewe sasa unasafiri? Mimi ndo natoka nenda ofisini hivyo. Na nilikuwa nakaa kibanda cha mkaa. Na unajua kule Mbezi, yani kama una mizigo usipowahi kufika mjini ni issue. Kwa nilikuwa naamka zangu saa 11, kwanza ikifika saa 10 naanza kupanga mavitu yangu. Yani kule chumbani kwangu nasikia kuchu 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 kuchu, nafunga nafunga nafunga. Ikifika saa 11 kuna kaka mmoja yuko pale jirani yetu namuomba ananipitisha barabara, ilikuwa kuna kipande hivi kuna giza. Kwa ananipitisha nenda mpaka kituoni. Napanda gari saa hiyo kunakuwa hakuna foleni, unaingia tu na maboksi yako unaweka chini ya uvungu, mengine umeyapakata. Yani yule mteja wako, yani yule abiria wa pembeni yani anakuangalia mengine umeshikilia, yani hivyo. Kwa nikifika na yasambaza na rudi zangu mwepesi, yani naondoka na mizigo, nikirudi jioni sina mizigo. Kwa nikaanza sasa kwenda Mombasa. Huyo anti yangu, huyo rafiki ya anti yangu akawa amenielekeza, nikaanza kwenda Mombasa. Nikaanza kwenda Mombasa, naenda nachukua huko, naenda unafunga oda za watu, unafunga. Yani ukiinama hivi unahesabu vitu unaweka unaweka, yani mpaka unasikia mgongo unauma. Alafu nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu huyo ambaye ni rafiki wa anti yangu, wa rafiki wa anti yangu sasa. Nakaa kwake sasa kwa sababu sasa unajua hujaweza kujitegemea, useme utaenda Mombasa ujilipie hoteli, sijui ufanye nini, ni vitu ambavyo huwezi kuafford kama unaanza. Kwa hiyo akaniunganisha, maana huyo rafiki wa anti yangu anaitwa Mama Mbise, akaniunganisha kwa rafiki yake. Kwa hiyo rafiki yake akawa ananikaribisha kwake. Kwa ili nifike sasa kule Mombasa mjini, lazima nivuke kivuko, na vivuko vyao vinajaa watu, yani sijui nikwambiaje. Kwa sababu imagine naenda vile, unaenda unapakia miboksi, yani ukiinama hivi, unaweza ukainama hivi nusu saa nzima unapanga, yani mpaka unasikia mgongo hauna, yani hauna nguvu kabisa. Alafu jioni unaanza kusukumana na vile vivuko, yani watu ni wanajani, yani hata pa kuweka pua uone jinsi ambavyo vinakuwa vinajaa. Kwa nikaenda kila baada ya wiki mbili, kila baada ya wiki mbili. Nikirudi sasa watu wanagombania, yani mpaka wengine sasa kafikia wananipa na hela zao. Kwa utuletee, mimi sitaki kukosa. Sasa watu wakawa wameweza kutumia zile pedi wakawa wanazipenda, hawataki kukosa, hawataki nini. Na mimi ndo zikawa pedi zao kwa sababu niliziona ni nzuri, zilikuwa very nice soft cotton. Yani ukivaa you feel very comfortable. Yani hata unaweza ukajisahau kama uko period.
Hizo sema hizo ni za Kenya hizo. Sio za kwako mwenyewe hizo.
Hizo ni za Kenya ambao hizo sio Glory, hiyo ni issue ya Kenya.
Yeah.
Basi kwa Maisha yakawa yameenda hivyo, nikawa napata wateja wengi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya, nataka kutunza mtaji ili niweze kufungua ka ofisi kangu. Sasa ni setu, niachane na mambo ya kutembea unazurura, yani mpaka yani viatu wiki mbili tu vishaisha, inabidi ununue viatu vingine. Sasa hapo tena ikawa sasa tena kuna friction nyingine, kwa sababu sasa umeshapita muda na hakuna mtu ambaye anaona kama mimi nina wazo lolote la kwenda kufanya kuajiriwa. Na interview nyingi zikawa zinakuja zinanikuta mimi tayari sipo, yani kwanza nikaacha kabisa na kuweka mind yangu katika mambo ya interview na nini. Kwa hiyo ikawa yani sasa ikaanza kuleta friction kwenye familia. Sasa wewe inakuwaje? Utaki unani ufanye kazi. Kazi unazofanya hatukuelewi. Eh? Na unajua watu wanafikiri ukianza ujasiriamali leo labda na next week unaweza kuanza kudistribute hela kwa watu wengine kuwasaidia, si ndivyo? Lakini sasa mimi hela nilionayo nataka niitunze nifikie malengo. Kwa hiyo siwezi kumpa mtu hata shilingi. Hata simu kupiga, napiga simu ambazo naona zina manufaa kwangu. Lakini nipige tu simu nikuulizie sijui uko wapi siku hizi. Nywele zenyewe nilikuwa nimenyoa. Alafu sasa na huu mwili ukiwa na mwili mdogo kuna disadvantage, unajua. Umenyoa nywele alafu na kamwili kadogo ndio unazidi kuonekana mduku. Yaani unakuangalia unaenda unaongea na mtu, mtu anakaribia kununua, anatokea mwingine, hey, zina TBS, zina nakwambia mtu anakuongelea maneno, mtu anakuambia dada, naomba siku nyingine ukija nitakuungisha. Yani hapo ndio umeshafanya nini? Ndio ushakosa business. Kwa sasa ikawa ni ile fujo yani sasa mimi mkwangu ambaye alinisomesha chuo akawa anasema ni kwa kweli mama, kwa nini usifanye part time ya mavitu unayotaka kuyafanya? Unaenda kufanya ujasiriamali, unakutana na watu ambao wamekosa options za maisha. Sababu mimi wangu kwanza amini kozi yoyote tofauti na science. Nakumbuka nilipomaliza chuo ndaona kusoma business administration, akasema huwezi kwenda kusoma business administration ili iweje? Mtu ameanzisha biashara yake ndio utakuja umuongoze. Kwa hiyo nikasema okay, basi nikarudi kwenye engineering. Nimemaliza engineering tena narudi nataka kufanya biashara. Sema utasumbuliwa sana watu wa TRA. Alafu watu wanaofanya biashara ni watu ambao ni wababaishaji, wamekosa options za maisha. Kwa hiyo akili yako italala. Itafikia hatua hutakaa kwenye meza na wasomi wenzako mkadiscuss issues kwa sababu tayari utakuwa yani huna kipya. Kwa hiyo anko wangu kaka kina yani hiyo haiwezekani. Kwa sasa familia hivyo, mamangu sasa vile na yeye anapata pressure kutoka nje. Hivi kale kabinti kako kalikuwaga wapi? Ah, mimi hata sijui anafanya nini huko da, sijui nini. Yani unajua mzazi siku zote anapenda kufeel proud eh. Sasa anti yangu ambaye ndo alini introduce sasa kwenye biashara, naye akawa tena obstacle tena kwangu. Akaanza kuniambia, kwani mimi nilikwambia kazi ndio ya moja kwa moja? Wewe mimi si nilikwambia temporary. Inakuwaje sasa unafanya mwenyewe? Na yeye ilibidi afikie hapo kwa sababu gani? Anti yangu yule yeye na yeye ni mjasiriamali. Yaani yule anti yangu biashara yote ambayo inakuja mbele yake anayo. Kwa kuna mashati, mwambie mashati ni mazuri yanauzika, anabeba anauza. Kwa sijui kuna majiko atabeba atauza. Kwa sijui kuna vitu gani, yani yeye ndio maisha yake. Chochote kitakachokuja mradi kina opportunity ya kuuza. Sasa na yeye akawa analalamikiwa, anamwambia yani huyu ndio Auntie Vicky. Yaani huyu Vicky huyu kamuingiza yule mtoto sijui kwenye mavitu gani, mtoto yule haelewi, haelewi. Huyu mtoto baadaye akatafute kazi, yani sasa hivi sijui hata anafanya vitu gani. Kwa hiyo hizo yani ikawa ni yani ni mtu ambaye alikuwa amebaki tu kusimama upande wangu alikuwa ni huyo mama Mbisi ambaye ni rafiki wa auntie yangu. Sema wewe ndio ukazane, ukiona mtu unapigwa mawe ndio unazaa matunda mazuri, kazana kazana. Yule sasa mama ndo akawa ananiadvise nini? Ananipa moyo sasa. Lakini sasa hawa watu wengine wote, wengine wanaanza kusema mimi nina mapepo, wengine na nilikuwa pia napenda sana mambo ya fellowship na nini. Kwa hiyo yani hakuna mtu ambaye aliweza kukaa upande wangu. Wote wale like hii haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lakini mimi tayari ni yani naona very big picture ahead of me, naona vitu vikubwa mbele yangu, nikikaa hivi najiona niko kule. Lakini nikaa nikimhadisia mtu anaona kama mimi zimeruka. Anasema hivi ulishasikiaga wapi mtu hajawahi kuajiriwa akaanza biashara, ulishaona wapi? Angoma akaniambia fanya kazi mama, angalau miaka yako 50 upate ile PPF. Ufanye sasa kama hivi hapo miaka 50 kweli, nikasema fanya part time huku upate ile nini sijui ni NSSF, sijui ni PPF, sijui ni kitu gani.
Yes, sasa.
Ehe. Ili hapo upate mtaji wa kwanza. Mimi yani hapo nimeshajiona nilichokifanya nikaamua to keep distance kwamba yani hamna jinsi ambavyo nitazidi kuwashawishi, na the way ambavyo wananiona ninavyoonekana, wanaona kwamba mimi sitaweza kuhimili mikiki mikiki ya ujasiriamali na nini. Kwa hiyo Nikasema isiwe shida, mimi nikaamua ku keep distance na wao kabisa. Yaani sitaki mawasiliano. Mimi nifanye ambacho nakiona kwangu kwanza nakitaka kukifanya.
Hyasintha, samahani. Hapo katikati kuna maswali mengi sana nimeanza kichwani. Kwa sababu amenipeleka mbali, karudisha nyuma, kanipeleka katikati, kote kote amenipeleka. But haraka haraka ningependa kujua biashara Nairobi, Kenya, wapi, kwa nini ukaacha kule hadi ukaamua kuanza kuuza za kwako? Zikaisha ubora au na wewe si ulifuatwa na Alshababu, si ulifanya nini? I don't know, maana muda ule nadhani walikuwa wamekolea sana Alshababu.
Yeah. Kwa hiyo sasa nimetengeneza mtaji wangu, nikaupata mtaji wangu vizuri, nikafungua kiofisi changu cha kwanza. And I was so proud of that office. Lakini ofisi ilikuwa yani sijui niseme ni kama tu banda yani. Lakini mimi kwangu ilikuwa ni a big achievement. Kwa nilikuwa nimeweka meza yangu tu hivi na viti vyangu. Kwa watu wakisema tuletee bidhaa, tunawaambia mimi sasa hivi na ofisi. Kwa nifuateni ofisini. Kwa wakaja, hii ndio ofisi wewe unatuitia ofisi gani? Si vitu gani? Lakini mimi kwangu ya mvua ikinyesha na wasogeza pembeni, maji yanaingia hivyo. Sawa. Kwa lakini nikawa napata mwanzo nikawa ni vigumu, yani wengi hawataki, lakini baadaye kwa kuwa wamependa wakaamua kuwa wanakuja. Kwa wakawa wanakuja, baadaye wakazoea, nikapata hela, nikarekebisha ofisi, nikaajiri mtu mmoja wa kunisaidia kuuza na mimi. Maisha yakawa mazuri, napata pesa, nafurahia maisha. Sasa ikatokea kasheshe lingine kwamba kipindi hicho ndo kipindi cha Alshababu sasa wanalipua sana Nairobi. Sasa hapo kwanza nilipofungua ofisi nikaacha sasa kuchukulia Mombasa, nikaa nachukua moja kwa moja kwa wale wenyewe. Sasa maana hiyo Mombasa nilikuwa nachukulia tu kwa mtu ananunua kwa jumla alafu ananiuzia. Sasa kwa kuwa tayari nimeshakuza mtaji nachukua moja kwa moja kwao, ambao sasa walikuwa ni Nairobi. Na sasa hapo nikapunguza safari za kwenda kule Nairobi. Sasa wakawa wanafanya nini? Wananitumia. Sasa ilipoanza ile issue ya Alshababu wanalipua Nairobi kila wakati, yule agent sasa aliyekuwa anatuuzia sisi vitu akashindwa kusustain business kutokana na kwamba kila siku ni kulipuliwa, kila siku kukawa hakuna stability kule kule katika ule mji wa Nairobi. Kwa biashara yule akafunga. Na maana yule akifunga biashara kinachotokea nini? Na mimi natakiwa nifunge biashara kwa sababu ndo nayemtegemea. Sasa kwa kweli sikuwahi kupitia wakati mgumu kama ambavyo nilipitia wakati hiyo biashara yangu sasa inakufa. Sababu imagine all the efforts, the struggle, kugombana na wazazi na kila mtu. Yaani nakumbuka bibi yangu Aisha niita akaniambia, yaani watu wanatafuta vyeti, wanahangaika. Wewe una vyeti vizuri, unavifungia ndani uvifanyii kazi. Mungu hapendi. Unaona, yaani hivyo. Kwani nimeshafikia hizo nani zote na sasa hivi biashara inakufa. Na inakufa naiona. It was the most painful experience in my life ambayo sikuwahi kuielezea. Yaani nilikuwa ninalala, siwezi hata kuamka, najaribu kutafakari.
Prison Break ilikuwa uangalie ishaisha.
Prison Break ishaachana nayo siku nyingi sana kwa. Kwani ilikuwa ni wakati mgumu ambapo ikabidi nikae chini nianze kutafakari, nikasema sasa sikuwa tayari kwanza kurudi katika ile struggle ya kutumia pads ambazo mwisho wa siku hazinifanyi nijisikie comfortable. Lakini pia nikawa najiona siwezi tena kurudi kuanza kutafuta kazi. Lakini pia siwezi kusema nyumbani kwamba mimi sasa hivi biashara inafanya nini? Inakufa. Kwa sababu tungeambia tulikuambia na tuliona haya, lakini ukajifanya mbishi. Sasa si unaona kinachotokea na nishapoteza muda mwingi hapo. Basi siku moja nikakaa nikasema hivi, nahitaji kufanya kitu changu mwenyewe. Nitakachokifanya mimi mwenyewe, niweke effort zangu, nguvu zangu, kikifa kusiwe na mtu mwingine wa kumlaumu, nijilaumu mimi mwenyewe. Kwa sababu unapokuwa unafanya kazi na watu, huwezi kujua mtu anataka kufunga biashara labda kesho. Wewe unaweka all your brain, your efforts, your money, everything una invest pale. Alafu mtu anakuja tu ghafla anakuambia mimi biashara hii sifanyi tena. Ina maana na wewe and at the same time na huyo mtu wa kumlipa mshahara, nina kodi ya nyumba ya kulipa, na mimi mwenyewe nahitaji kusustain maisha yangu na biashara inakufa naiona. Basi nikaanza kusoma sasa. Stress zangu zote zikaanza kurudi kwenye kusoma. Na kipindi chote nilikuwa nauza hizo pedi za Kenya, nilikuwa na marafiki hadi madaktari wanakuja wananunua, kwa sababu nikaja kugundua kwamba ni changamoto kubwa sana kwa wakina mama ambao walikuwa wanapata. Kwa wale madaktari walikuwa wanapenda kuja kuchukua kwangu na ni magynecologist, wanawapa wateja wao, kwa walikuwa wananunua. Hapo ndipo nilipopata wazo la kuja na Glory Pads, ambapo sasa nikafikiria hebu ni mimi nitafute pads, kwani mimi siwezi kutengeneza pads mpaka niwe nasubiria za hawa, na kwanza hazipo tena. Lakini this time round nikasema nahitaji kutengeneza pads ambayo Mbali ya kuwa pads itakuwa pia ni tiba. Yaani badala ya mwanamke atumie pad tena aende kanunue Panadol, aende kanunue sijui dawa gani, sijui Diclopa, sijui kitu gani, yaani apate pad lakini hiyo pad iwe na medication ndani yake. Kwa hiyo nikaanza kusoma kuna mimea gani ambayo inaweza kuwa ni medical na inaweza kufanya kazi gani. Ndio nikakutana na vitu mianzi, nikakuta China mianzi inatumika kwa kazi nyingi sana, wana neutralize nguvu ya sumu, wanakaushia kama mtu ana kidonda kimeshindwa kukauka, wana jinsi wanaweka. Then I said tunaweza tukaweka kwenye pads. Kwa hiyo nikaendelea kusoma kusoma, nikawa na consult marafiki zangu ambao ni madaktari, wananiambia kwa sababu mimi yani sina background ya medicine, kwa hiyo nahitaji kupata more knowledge, lakini pia nilikuwa nasoma. Kwa the end of the day nikaona kwamba okay, tunaweza kutengeneza pad na tukaiweka bamboo, mkaa wa bamboo. Basi sasa nitatengeneza, yani nani atanitengenezea? Yes, I have the idea na kila kitu, nani atanitengenezea? Hiyo tena ikawa ni another struggle. Na kipindi hicho nafikiria hivyo vitu, naendelea kusukuma ile biashara ambayo tayari inakufa, vitu vingi wateja mnagombana nao, watu wanasema wewe umetuonyesha vitu sasa hivi, yani hivyo, yani watu mnagombana nao kweli, kwa sababu mtu anakuja ana expect umpatie, alafu unamwambia sina na haujui lini utaleta. Na kweli ndio biashara ilikuwa inakufa. Basi nikafikiria siku moja kakaangu akaniambia, kwani usiende China, ubalozi wa China ukienda watakuunganisha na viwanda vingi ambao wanaweza kukusaidia kufanya production. Nikasema okay, kwa kesho yake asubuhi nikaamka kaenda ubalozi wa China, nikaanza nikawaeleza kusema dada, haya mambo si hatufanyagi. Yaani hapa tunadili na vitu vingine tofauti. Kwa hiyo kaanza kutetea mambo ya biashara China, kuna wafanya biashara wengi, kuna maviwanda mengi. Sisi tutaingia katika migogoro. Maana ukitapeliwa utarudi hapa, ukifanya hivi utarudi hapa. Ila unaweza kuwa unakuja, kuna majournals kibao kibao pia yanakuwaga yanakuja, unaweza ukakuta kuna watu wanatangaza vitu kama hivi na unataka kuvifanya. So I used to go ile Chinese embassy kila wakati, kila wakati, kila wakati. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho nilijifunza katika maisha, yani usidharau mtu hata aweje, kwa sababu huwezi kujua yule mtu anaweza kukuletea msaada gani katika maisha yako, na tunatofautiana kwa vitu mbalimbali. Mimi nilikuwa naenda pale na wale walinzi ilifikia tu wakawa wamenizoea, yani wakiniona, dada, si ndio umekuja, si vitu gani? Siku moja wakaniuliza, hivi wewe dada unapataga nini huku? Mbona kila mara unakuja, ni visa ndio upate au ni kitu gani ambacho unafuatilia huku ndani? Basi nikawaelezea, unajua mimi bwana nataka kufanya 1 2 3. Nikaelezea kusema hawa hawezi kukusaidia hawa, kuna hawa wanaitwa Tanzania Chamber of Commerce. Mlinzi huyo ananiambia, Tanzania Chamber of Commerce, mimi hata sijui.
Mlinzi ndio alikuwa anajua Tanzania Chamber of Commerce.
Akanielekeza hadi mahali ilipo. Yaani hao wana database dunia nzima, chochote unachotaka watakupa. Kwa akanielekeza na mpaka ofisi mahali ilipo. Nikaenda Tanzania Chamber of Commerce, ofisi za serikali nafikiri mnazijua. Utaweza yani hata nilipokuwa naenda embassy, it's not a single visit, ni unaenda na kwenda na kwenda. Na hata ofisi ya serikali ile nilienda ilikuwa ni hivyo, yani nilienda mara kadhaa, mara kadhaa. Mpaka mwisho wa siku nakumbuka hapo sana naenda, yule ambaye alikuwa ananisaidia kuuza sasa duka, nimebidi nimwachishe kazi, sina mshahara tena wa kumpa. Kwa hiyo mimi ndo nakaa pale, nafungua nikiwa na issue zangu, nafunga naenda. Sasa unapokuwa unaenda kila siku mkuti mtu, yani inatia hasira. Sikio nimefika pale, huyo mtu hayupo, yani nikakasirika nakwambia, nikaongea. Yani mtu akiondoka anaondoka na ofisi, sio kitu gani, yani nikaongea kweli. Bana dada, msubiri hapo. Nikasubiri. Haya, ingia pale, nikaenda nikamkuta mdada. Basi mdada nikamwambia, nikamsalimia vizuri. Kumbuka yani mimi I was, yani sijui nisemeje. Kwanza nina stress zangu. Kwa hiyo yani hata nilichokivaa sikijali sana, yani as long as hivyo. Sasa yule dada nimefika naona akaniangalia akasema hivi huyu mtoto anataka kuja kuniambia nini? Basi akaniangalia akaniambia kaa hapo. Nikakaa, nikasema mimi nina shida na nataka kujua kupata viwanda. Mimi sasa akili yangu nataka China. Na kipindi kile China ndio ilikuwa yani imekuja na yani ndio iko hot. Basi akaniambia kaa hapo. Nataka taarifa, nataka kiwanda sijui China sijui kitu gani. Akaniambia taarifa hapa dada tunauza. Nikamwambia shilingi ngapi? 50,000. Nikamwambia sawa. Mimi nitafanya nini? Nitalipia. Haya kaa hapo. Nikakaa sasa. Namuelezea, yeye yuko busy ameinama na anaendelea na shughuli zake. Baadaye akanyanyua macho akaniangalia. Hivi wewe unafanya biashara? Nikamwambia umeanza lini? Hichi kitu unachokifanya ni kizuri.
Alafu mimi jamani najaribu kufanya biashara, yani kila siku nashindwa. Yani wewe umewezaje? Yani sasa nilivyokuwa namuelezea ninavyovitaka kaanza, yani ikapick interest yake. Yani sijui yani sasa nielezee vizuri, ndo akakaa sasa straight. Sasa tukaanza kuongea, akaanza kunielezea na yeye biashara zake zinavyomsumbua sijui nini. Akaniambia sasa niandikie hapa details zako zote unachotaka na namba yako ya simu na kila kitu niandikie. Alafu usifikirie tu China peke yake, nchi ziko nyingi. Kwa hiyo ukiniambia mimi nikutafutie tu China utakuwa umenilimit. Kwa hiyo nataka tutafute nchi yoyote ambayo itakuwa inaweza kufanyia hii kazi, alafu uwape kazi badala ya mimi kuniambia ni nani na naenda wiki ijayo, sio kwenda nchi gani, naenda hiyo nchi, baada ya kazi nitafanya hii kazi ya kukutafutia. Yaani hakunidai hata shilingi. Nikamwachia contact na kila kitu, nikaondoka. Kwa kutafuta taarifa sio issue ya kwamba ni ya dakika moja au dakika mbili au 1 week au 2 weeks. Kwa wanaendelea kutafuta mpaka waweze kuona kwamba wameweza kumatch exactly na kile ambacho unakihitaji. Mimi huku nikiendelea na ile biashara yangu ambayo tayari ilikuwa inakufa. Kwa hiyo hapo nilichokuwa nakifanya, hela ambayo naipata pale ni mtaji, nairudisha tu kwenye account, situmii tena, naingiza kwenye account.
Yes, Hyasintha, sorry. Naona kwa mawazo yangu mimi haraka haraka naona kama uliruka sana, ulipaa baada hata kuangalia kama unaweza kaendesha gari. Because I'm thinking kuna viwanda kadhaa hapa au mashirika ambayo yanasaidia japo kukupa funguo kidogo. SIDO, TIDO, wapi? Ulipita labda sehemu mbalimbali kuangalia jasiriamali wengine kama wanafanya kikitu. Maybe kama anatumia mianzi kuangalia kuna mianzi hapa nchini, watu kuna kina sehemu labda kina mama, kina baba wanatengeneza, wanatumia hiki kitu. Au uliwaza tu kwamba you know what, my focus ni China, lazima niende China.
Yaani kwa kweli kwanza sikuwaza kwamba sijui kuna kitu kinaitwa TIDO au sijui SIDO, na pengine labda nilikuwa nawajua lakini siwajua wanafanyaga nini.
Uko ujue.
Yaani kwa kweli mimi sikuwaza hicho kitu. Nilichokuwa nataka, nilikuwa nataka product, na nimejaribu kuangalia Tanzania sikuona kama kuna factory yoyote ambayo inaweza kuzalisha pads na kwa specification nilikuwa nazitaka. Kwa hiyo kilichofuata next step, kakangu aliniambia unaweza kwenda hata ubalozi wa China ukaulize. Kilichofuata ni kwenda ubalozi wa China. Walivyokuwa ndio hivyo wananisumbua, nikapata Tanzania Chamber of Commerce, nikaenda Tanzania Chamber of Commerce. Kwa hizo ndo nanili. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria SIDO na wala na kipindi ambapo nilipokuwa busy sikuwahi kujiunga sijui na sijui organization ya kina mama, sijui wajasiriamali. Yaani sikuwaga hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo yeah. Kwa hiyo baada ya kuwa nasubiria sasa, siku moja ubalozi wa China wakanipigia simu. Wakaniambia hivi ulishapataga ile ulikuwa unafuatilia ulishapata? Nikamwambia sijapata. Akasema hebu tuonane kesho tukusikilize vizuri. Kwa kweli kesho yake nikaenda, nikaanza sasa kuwaelezea, wakasema okay, sasa mimi nafikiri tutakusaidia na tutakusaidia kwa sababu tu wewe una lengo ya kusaidia wanawake. Tutakusaidia kwa sababu hiyo. Hata kama tutakuja kukuulizwa imekuwaje, tuna sehemu ya kujitetea kwa sababu one of our mission pia ni kusaidia local community. Kwa hiyo wakanilink sasa na factory ya China, lakini sio kwamba wamenilink kesho yake baada ya kukaa chini sana kwanza kuangalia ni factory gani itaweza kunifaa. Kwa hiyo wakanilink na kusema kila conversation ambayo unafanya na hawa watu utukopi ili tuweze kuona kwamba you guys mnaenda vizuri. Basi tukaanza kufanya conversation na kamtaji kangu hapo.
Kesho ngapi?
Wewe sikutaji.
Hapo labda ume organization labda HDIF au wapi, yes.
Kakaangu. So hata cheche. Hizo ni hela zangu tu mwenyewe ambazo nilikuwa kumbuka mimi nilikuwa siendi saluni, sinunui nguo, nguo zangu zilikuwa nazo imaliza nazo chuo za form 6 ndo hizo hizo sinunui.
Hela zako mwenyewe. Hizo hizo.
Vocha inapiga kwa watu ambao ninawahitaji.
Kuna biashara.
Ehe. Yaani matumizi yasiyokuwa na sababu sina, siendi mziki, yani hivyo. Kwa hiyo hela zangu zilikuwa zinakuja na tayari nishakuwa najua hakuna mtu ambaye anaweza kanisupport, hayupo, yani ni mimi peke yangu. Na bahati nzuri kakaangu akawa amechukua mkopo, kaja kuniambia kama tu umbea, unajua mimi nimechukua mkopo sasa hivi, kasema safi sana. Nikaanza kumganda, nigaie hiyo hela, sijui nini nini. Yes, unataka hizi hela zote? Nikamwambia wewe nigaie, mimi nakwambia nitakulipa, sijui vitu gani. Nina ushajua kubembeleza mtu, yani mimi sija kubembeleza mtu kama nilivyombembeleza yeye. Bembeleza, bembeleza. Akwambia leo, haya nitakupa. Akienda huko kuwasiliana na marafiki zake, nakwambia hela zangu sikupi, nakwambia sikupi. Kwanza mambo ya undugu. Ndugu tutakuja tugombane hapa bure, ndugu wakopeshwa si vitu gani? Nakwambia kila siku atakwambia nakupa, kesho yake anabadilika. Sio nikasema bwana, mimi sifanye nini?
Sitaki tena na hizo hela zako, kama ndio unanyanyasa namna hii sitaki, si vitu gani. Na mimi nikakasirika, nikasema sitaki. Sasa siku natuma message, natuma message, namtumia mama yangu. Sasa namwambia, yaani huyu ananinyima pesa zake, si vitu gani, si nini nini. Sasa baada ya kumtumia mama nikamtumia yeye. Huo moto wake. Lakini ikasaidia. Unanisema mimi si vitu gani, vitu gani. Kesho yake akaja tu ka pop up tu, yani mimi na ratiba zangu, kafika, twende sasa, twende. Tukaenda, na mimi nikasema twende, tukaenda, nakwambia tukatoa zile, nakwambia ile nimetoa hilo burungutu, ananipiga picha yani
Kama amekupa heshima fulani.
nikazichukua mimi nikaenda zangu China. Kwa kweli kama kuna kitu ambacho niliwahi kusema kwamba hard work pays, ni kipindi ambacho nilienda China. Yaani ambapo nilipokelewa na wale watu in my life sitakanisahau kabisa.
Ulienda moja kwa moja kwenye factory au labda shirika fulani?
Nilienda kwenye factory sasa.
Okay.
Nilienda kuvisit hiyo factory ili tuweze kuwekeana mikataba na nini. Sababu binafsi sikutaka tena kufanya kazi na watu ambao siwaelewi. Nianze kuweka nguvu na kila kitu, at the end of the day hawa watu wanafanya nini? Wanakuambia tumefunga biashara. Lakini pia nataka nione hiyo factory, hygiene yake, ukubwa wake, how serious they are na wanafanya kazi kwa mipaka gani. Kwa hiyo nilipopata na ile hela nikaongezea na za kwangu nilizokuwa nazo nikaongezea moto, nikaenda zangu. Yaani kwa kweli nilipokelewa kwa jinsi ambavyo yani nilisahau zile struggle zangu zote za kukesha na nasoma, sijui nazurura mjini, sijui nafanyaje. Yani it was like wow, this is a reward. Yani hata sijui nisemeje, yani kwa kweli. And at that time yani I was so young, yani hapo watu wenyewe wamejiandaa, nafikiri wanapokea mtu mkubwa, alafu ndo mimi yani. Alafu
Ulienda peke yako?
nenda mwenyewe. Alafu yani hata sijui nisemeje, lakini yani it was wonderful. Yani for the first time nasafiri kwenda nje ya Afrika, sijui una connect flight tatu, alafu unafika yani unapokelewa, yani dereva amekuja kukuchukua na kufungulia mlango, bonge ya gari, unakaa nyuma, alafu unakula nini, unapelekwa kwenye hoteli, unakaa kwenye hoteli, hata uelewi sijui maji nafungulia wapi, hiki nafanya yani hivyo. Yani it was one of the best moment ambazo pia ilikuwa ni another inspiration kwangu kwamba I say kumbe nikifanya kazi kwa bidii hizi vitu vinakuja the way ambavyo waliniheshimu na kunitembeza kwenye factory yao, yani wananigongea, wananiuliza unataka nini, unafanya yani, na mimi nikajiona mimi ni boss, yani tunakaa hivi, yani tuna discuss issues. Kwa hiyo
Kwa hiyo ubalozi wa China alikuelekeza kwenye hiyo factory ndio ukaenda moja kwa moja.
wao ndo walinilink. Ya, kwa walinilink.
Okay.
Nafikiri pia na heshima nyingine kubwa hivyo, labda pengine kwa sababu walijua ni link ya ubalozi, mimi sielewi, lakini hivyo it was very nice na tukaweza kukubaliana. Kwa hiyo nikaanza na brand ya kwanza ambayo niliita Glory Girl. Kwa nini niliita Glory? Niliita Glory kutokana na kwamba na changamoto ambazo tayari nilikuwa nishazipitia mimi kama mimi binafsi. Kwanza kwenye changamoto ambayo unafikia tu yani watu wanaona kwamba yani labda wewe umechanganyikiwa, labda wewe kitu unachokifanya yani kwa nini unafanya, watu wanakudoubt, yani hivyo. Lakini pia changamoto ya kitu kingine ambacho sababisha niite Glory, niite Glory kutokana na kwamba na faida ambayo pedi yenyewe inaweza kumpatia mwanamke kutoka kujiona kwamba yeye ni yani ni nonsense, ni mtu ambaye hawezi akiwa katika period hawezi kufanya chochote, labda ni najua wanawake wengi hata mliopo humu ndani mtakuwa mashahidi, hakuna mtu anapendaga periods. Na kwa nini mtu hapendi period? Kutokana na zile changamoto ambazo wanakuwa wanazipata, either za vifaa, either za miundombinu, either za ambazo zinaambatana na afya yake. Kwa hiyo nikawa nimeita Glory. Sasa hii ikawa ni changamoto nyingine, kuwa na bidhaa ni moja, kuipeleka kwenye market ni kitu kingine, alafu tena haviendani, haviingiliani kabisa. Na mimi sasa hela yangu yote ndo nikawa nishaimaliza kwenye nini? Kwenye kuinvest katika kupata bidhaa. Na sikuwahi kufikiria kwamba kumbe kuingiza bidhaa kwenye market ni changamoto. Sikuwahi kufikiria hata siku moja.
Lakini wateja wako wa zamani ulikuwa nao?
Ya, nilikuwa nao, lakini sasa kumbuka umeingiza mzigo mkubwa, huwezi kutegemea wateja ambao wanakuja anavyojisikia. Lazima sasa ukishakuwa na mzigo mkubwa kama huu uanze kupanga strategy, uanze kujua unataka target gani kila mwezi, unataka kuingiza volume ya kiasi gani, unataka kuexpand market kwa kiasi gani. Sasa hiyo ikawa ni changamoto nyingine kubwa ambayo niliipata kwa sababu sikuwa tena na hela. Hela yangu yote ndio nimeshaweka kwenye mtaji. Na mimi nilivyokuwa najua, unajua ukitembea ukaona kuna supermarket pale, kuna supermarket pale, kuna supermarket pale, unasema yule namuuzia, yule namuuzia, unafikiri ni that much simple, lakini sio simple kiasi hicho. Kwa hiyo nikajikuta ukipeleka kwenye supermarket wanakuambia, hii bidhaa hii kaitangaze. Mimi sijai kuisikia, kaitangaze kwanza. Ukishaitangaza mimi nitaichukua.
Mimi binafsi nilikuwa sijui tena kama kutangaza ni kumbe kutangaza ni yani kama watu semaga biashara ni matangazo. Sasa mtaji unalalaga kwenye matangazo. Niambia nenda katangaze kwanza, ushatangaza tu hii bidhaa una nini uje utuletee hapa. Sasa kutangaza kwa unakuta na ni kama wauzaji wote wameshajiwekea mentality fulani, kama bidhaa ni mpya hakuna mtu anataka kuichukua kwenye duka yake. Hata tukisema ajaribu, hata umpe bure hata. Anaona kwamba katangaze. Nenda ITV, nenda sijui East Africa, sijui nenda TBC, nenda wapi, katangaze bidhaa. Ukishatangaza tu wewe ulete hapa, mimi nitaichukua. Kwa
Msama, muda ule kulikuwa kuna watu wengine wanatengeneza sanitary pads wa Tanzania. Maana nyingi ambazo tunasikia zingine zinatokea Kenya, wapi?
Bidhaa nyingi ambazo tulizonazo hapa ni imported. Kwa hiyo sikuwahi kuona kama kuna mtu ambaye alikuwa anatengeneza ambazo tunazikuta kule kwenye supermarket. Basi alivyoniambia nenda ITV, sio nenda wapi huyo, nikaondoka zangu kaenda ITV. Kufika ITV kwa sababu bwana na pedi yangu nataka kutangaza. Tena baba aliniambiaje, nenda ukatangaze. Unajua muda mzuri wa kutangaza pale labda wakati wa break ya taarifa habari au dakika chache kabla ya taarifa habari. Unajua ukiwa naive, yani huwezi kunani, yani unaenda tu, unajua. Mimi yani nilikuwa naona vitu viko easy tu. Yani ameniambia nikatangaze, mimi nikaenda. Nenda pale ITV nataka matangazo pia. Mwanangu nikaletewa invoice. Hey, nilichanganyikiwa.
Malaki na malaki.
Yaani ile dakika moja 800,000 wakiweka na VAT. Hiyo unaotaka hiyo wakati wa taarifa habari. Dakika hii.
That is cheap.
Yaani nikaja kuheshimu matangazo ambayo tofauti ambavyo nilikuwa nikiona matangazo.
Yale matangazo ambayo umeona kwenye habari yale, very expensive.
Maana nakumbuka kipindi kile nilikuwa naona lile tangazo la Shalo Millionaire, lile tangazo la Shalo Millionaire kwa kila dakika hivi ni tangazo mpaka unabadilisha na station. Nilikuja kuyaheshimu yale matangazo. 1 minute 800,000.
Hiyo ni muda ule 4 3 years ago labda.
Hiyo unayoniambia sijui dakika moja kabla ya sijui sasa hivi ni shilingi ngapi. Kipindi kile hapa plus VAT. Hiyo nakwambia sijui dakika 5 kabla ya taarifa habari au katikati ya taarifa habari. We, he, nikasema hii hela yote mimi nitaitoa wapi? Nikaona hii haitawezekana. Nikasema labda ni hawa tu kwenda kwingine ni kama vile wameambizana ndio rate zao. Otherwise upewe hizo rate zingine. Hata hizo rate zingine bado usijaweza kuzifanya nini? Kuzi afford. Unajua unapokuwa unaanza biashara yani kwa kweli ni changamoto, huwezi. Nikasema sasa hapa ni kazi. Nikarudi kwenye zile supermarket. Sasa huko tena ni kung'ang'ania, maana tena sio kuomba, ni kung'ang'ania. Nilikwambia ukatangaza kama mimi nimeshazitangaza. Mbona sijaona? Sasa kwani wewe utakuwa unaangalia vipindi vyote? Nakumbuka matangazo, ili tangazo likulipe, usitegemee utatangaza siku moja. Ni either uwe na labda na plan ya 3 months, utangaze continuous ndio itakulipa. Eti lakini eti una milioni 2 eti ukatangaza wiki moja. Yaani hiyo hela ukaifanyie kazi nyingine. Kwa hiyo lazima uwe na certain budget ya kuweza kutangaza kwa kipindi hicho. Mimi nikamwambia mimi nimeshatangaza bwana. Umetangaza mimi sijaona si vitu gani? Nikasema wewe unashinda hapa utaonaje? Mimi nimeshatangaza. Nakwambia, basi njoo kesho. Akiniambia njoo kesho nimefika. Nikamwambia unajua nini? Wewe mimi najua hizi pedi zitatoka na kipindi hicho nauza very expensive Glory Pads. Kwanza kwanza inaitwa Glory Girl. Very expensive.
Hilo jina watu walipokea ulivyoita Glory Girl.
Sasa hii ni changamoto nyingine. Baada ya hapo sijaingia kwenye supermarket. Nikishaingia kwenye supermarket utajua kwa nini toka Glory Girl ikawa Glory. Basi kwa mara ya kwanza supermarket hiyo ya TSN ndo wakaanza kuchukua. Akasema sasa mimi nachukua ila sikulipi mpaka nikishakuwa nimeuza. Akamwambia hamna shida, mimi nitakuja kuifanyia promo hapa hapa. Basi akawa amechukua box moja. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, sababu na sikuwa na hela sasa, sikuwa na hela kabisa, hela yangu yote nishamaliza kule. Nilichokuwa nakifanya, wamechukua ile bidhaa, wameidisplay kwenye shelf zao, wameweka na hiyo bei. Alafu mimi nikawa nachukua meza, nakaa mlangoni. Nakaa mlangoni, napanga zile pedi zangu, naanza kupiga promo. Jamani nunua hii pedi na hivi na hivi, sijui nini, ngine umefungua, sijui nini, unaelezea watu. He, sasa hapo nikaja kugundua tena changamoto nyingine. He, I'm not a girl.
Kwa mtu hawezi kununua, mtu akiwa anasema hawezi kununua pedi.
Ambazo nilivyokuwa nimezichora chora, unajua, nimezi na kidude gani, yani vimekana vimdoli mdoli. Kwa mtu akiangalia hivi anaona, this is for girls. Unaona? Hey, I'm not a girl, I'm a woman. Nasema jamani, hii ni kwa wote. Why it is written girl? Sema kumbe mimi binafsi sikufikiria tena kama inaweza kuwa nini ni issue.
Kwa hiyo yani ikawa hivyo, nahangaika napambana nao hivyo hivyo, nang'ang'aniza wateja, maana tena sio yani hapo ni kumng'ang'aniza. Sasa unamwongelesha mtu unaona kabisa huyu mtu ananunua tu kwa sababu ameona sasa huyu dada jamani kaongea sana. Ngoja tu nimuungishe, yani hivyo. Kwa hiyo nikapambana, nikapambana, nikamaliza ile katoni moja, nikalipwa bwana pesa zangu. Nikafurahi. Nikaenda tena katoni nyingine. Basi hapo akasema hivi, unaanza kwanza na branch moja, ukifanya vizuri unasogea branch ya pili. Hatukupi branch zote kwa wakati mmoja. Kwa nikaanza na Mikocheni, tukafanya vizuri. Jamani tayari wameshanunua. Na nilikuwa msumbufu. Wameshanunua, nipeleke tena branch nyingine.
TSN huko.
Haya, TSN wakanipeleka tena branch nyingine. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi mpaka Jumapili, nakutana na marafiki zangu wenyewe wanakuja na watu tumeshasoma nao wamepata kazi. Unajua, yaani mtu akikuangalia hivi anakuonea huruma. Unajua, yaani unaona anajikaza. Mimi ni mjasiriamali, nakuangalia Mungu wangu. Yaani huyu dada mpaka Jumapili mimi naimba kwaya kanisani. Kwa nakutana na wengine wanakwaya wenzangu na wengine tunatoka kanisani, wamekuja zao labda shopping Sunday, wananikuta pale nanili mlangoni mwenyewe napiga promo, yani mtu anakuangalia sasa, nipe moja, yani nataka tu hata umueleze nipe tu, yani na unajua tu kabisa yani hawa yani wananipa tu support, yani si kwamba yani wanataka kununua kivile, wananipa tu support. Basi nikawa nimeanza hivyo, baadaye kweli bidhaa ikawa imeanza kwenda, nikaweza kuajiri tena wasichana wengine wawili wakawa wanafanya. Lakini ndio hivyo, katika tena ukianza kufanya kuemploy, changamoto ni nyingi, na kazi ambayo tulikuwa tunaifanya kwa ile kazi ilikuwa ni ngumu sana. Imagine unaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ni kazi ya kusimama, na hapo bado unajikuta kwamba mimi sijakuwa na uwezo wa kuwalipa wale wasichana, hata niwaambie nitawapa hela ya maji, sijui nitawapa hela ya nini, yani ni mshahara wao nimemaliza. Na kweli huwa nawakumbuka sana wale mabinti kwa sababu waliweza kujitoa, japo wengine walikuwa inafikia tu wanaacha kazi. Yani kwa kweli kazi ilikuwa ni ngumu. Mimi mwenyewe tu nikirudi nyumbani nalala niko hoi, yani hoi. Sasa mtu mwingine inakuwaje? Na mimi ni ya kwangu ndio, yani na put that much effort. Lakini ndio hivyo wanaacha, wengine wanakuja. Hivyo hivyo najitahidi na inabidi niwatie moyo kwa sababu kwa kweli kazi ilikuwa ni ngumu sana.
Hyasintha. Samahani, hapa naona kuna macho mengi yanataka kuuliza maswali. Naomba nikukatishe kidogo. Umesema kuna watu ambao ulikuwa nao, sijui bado uko nao. Unafanya kazi wangapi kwa sasa hivi na kuna watu ambao wana volunteer na?
Okay, katika biashara kama biashara tuko 6, nikijumlisha na mimi tuko 6. Lakini katika programu ya Hedhi Salama ambayo pia hiyo ni another story, tuna volunteer sasa hivi 50, tunafanya kazi pamoja na medical students. Kwa hiyo tunawatrain wale medical students kuwa trainers, kwa wanafundisha masuala ya ukuaji na hedhi salama kwenye shule ambazo kwa part ya hela ambazo tunazipata kwenye Glory Pads tuna invest katika program zetu za kwenye mashule, na tunafundisha wote boys and girls wanafunzi, na hawa medical students tuna train wote boys and girls, kwa sababu tunataka ku break silence, tunataka kuona kwamba hii issue ya menstruation sio girls and women agenda, ni agenda ya community. Kwa hiyo ndio hivyo.
Your business hivi imekuwa. Maana katuelezea story hapa alivyokuwa chini chini, sasa hivi ni mtu wa juu. Amesafiri safiri. Hebu niambie kuna mashirika mangapi ambayo unafanya nao kazi ambayo yanakusaidia either kwa grants, sponsorship au nini? Na umeyapataje, ulifikaje hadi huko?
Okay, sawa. Kitu kingine ambacho naweza nikasema, kama una idea yako, una kitu unataka kukifanya, siku zote uwe tayari kutoa kwenye mfuko wako kwanza kabla hujaomba hela ya mtu mwingine. Na hakuna mwekezaji yoyote ambaye atakubali kuinvest kwenye story. Wanataka wainvest katika kitu ambacho wanakiona tayari kina exist. Mimi I was very passionate na mambo ya hedhi salama na nini, kwa sababu ni kitu ambacho nimekiona na nimekuwa katika field, ninaona changamoto zake. Na hata kipindi hicho wakati naanza, maana ni kama nilikuwa na push two things at once. Nasukuma biashara ya Glory, lakini at the same time nafanya mambo ya hedhi salama. Wakati naanza, watu wengi walikuwa hawaelewi hedhi salama, yani kwa nini unataka kutuambia mambo ya hedhi salama? Kwa nini unataka kudhalilisha wanawake? Yani watu walikuwa wanaelewa tu ni, yani ukisema neno hedhi anaelewa tu ni chupi na pedi. Yani hataki kwenda nje ya hapo. Kwa hiyo yani inaona kwamba kwa nini unataka kudhalilisha watu? Kwa nini unataka kuleta mambo ya kizungu hapa? Si ndivyo? Lakini mimi binafsi nilikuwa naona kwamba hii agenda ni agenda ambayo inahitaji kila mtu aielewe. Sasa unapokuwa unaenda kumwomba mtu, mimi nina barua kibao pale ndani kwangu naweza nikawaonyesha, ambazo nawaandikia watu nikijua kuna hii taasisi, kuna hii taasisi, nawaandikia nawaomba hela. Wanakuambia this is not our priority, this is not our priority, this is not our priority. Lakini nataka kufanya. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya ni kwamba, ndio maana mpaka kesho I value my business, kwa sababu Achievement ambazo nimezipata katika sekta zote, maybe ni sekta ya biashara au ni sekta ya kufanya social mission, ni kupitia Glory. Yaani ningekuwa naenda empty handed hivi, sina shilingi, nisingeweza kufanya chochote katika hilo. Kwa hiyo kupitia Glory nilianza kufanya vitu. Na nilipoanza kufanya vitu sasa, watu wakaanza kuona, kumbe this is something ambacho tunaweza tuka push. Ni kitu ambacho tunaweza tukakisaidia. Ndipo hapo sasa nikawa nikaweza kuandika grant, nikaweza kupata grant ya kwanza
Kutoka
kutoka ubalozi wa Marekani. Tuliapply, tulikuwa organization mbili, tuka-apply, tukapata. Lakini niliipata tayari nilikuwa nina program Ifakara, tayari nina program Dar es Salaam, tayari nimeanza kufanya sijui menstrual hygiene day, tayari nimeshafanya vitu vingi kiasi kwamba mtu anapokuambia nipe evidence, una uwezo wa kumuonyesha kwamba na program hii nafanya, na program hii nimeifanya, na program hii nimeifanya. Kwa hiyo tukapata hiyo nani ya kwanza. Lakini baada ya kupata hiyo grant, zikawa zinakuja organization nyingine, kama mpaka sasa tumesha train waelimishaji 150 katika organization zingine ambao na wao wameona kwamba hii ni agenda ambayo tunahitaji, tuna deal na adolescents na hatujawahi kufikiria issue ya menstrual hygiene. Kwa hii ni agenda ambayo tunahitaji kuingiza katika activities zetu, lakini tunahitaji kuwaelimisha social workers wetu. Kwa hiyo wanaona kwamba okay, mnaweza mkaja mkatutrain. Kwa hiyo wanatupa hiyo kazi, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuwa train. Kwa hiyo wanatulipa. Kwa hiyo zile ambazo wanakuwa wanatulipa zinaendelea ku grow social mission, lakini pia zinapunguzia load ile ile ambayo tungekata ya kwenye Glory tukainvest huku, inarudi kukuza biashara, alafu mambo ya social mission yanaendelea kufanya nini? Kugrow yenyewe.
kugrow.
Na naweza kusema kwamba ukiamua kufanya kitu, kifanye na ukifanye vizuri. Yaani usiende una donoa donoa.
Don't know.
Kifanye na ukifanye vizuri. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao watakao kuangalie, muangalieni fulani alifika wapi? Anafanya tangu ameweza kufanya hajawahi kufika kokote. Yaani usije ukawa bad reference kwa ajili ya kuweza kublock watu wengine, kwamba kila mtu akitaka kufanya kitu wa kuangalia wewe. Mimi naweza kusema sasa hizi kwenye familia yangu ni kwamba watu wameanza kunielewa nini nafanya, na most of the time unaweza kukuta hivi sasa kitu tunachofanya jamani, hivi kumbe ndio kimefika hapa, kumbe ilikuwa ni yani, unakuta sasa mtu anatamani kuelewa zaidi. Lakini kwa sababu niliamua kufanya na niliamua kukifanya vizuri, yani with all my effort, with all my brain, kwamba nakifanya na nitakifanya vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo nikamove kutoka Glory Girl, nikaanza kuuliza marafiki zangu, mentors. Na kitu kizuri pia ni vyema ukawa na mentor. Kama unataka kufanya biashara, ni vizuri ukawa na mentor. Mimi nakumbuka changamoto za biashara, nasema ujasiriamali ni barabara ambayo iko very rough. Muda huu unaweza ukapita barabara iko smooth, dakika 5 ukirudi barabara ile tayari umekuta ina mawe, ina madimbwi, ina maji. Ndiyo safari ya ujasiriamali jinsi ilivyo. Na tunahitaji kuwa na mentors. Mentor tena uwe na mentor ambaye tayari amesha go ahead your level. Yaani usimchukue mentor ambaye haja kuzidi level. Na huyu mentor awe ni mtu ambaye anaweza kukuambia black and white. Yaani asikwambie vile vitu ambavyo wewe unataka kuvisikia, ila akwambie vile vitu ambavyo hata kama hutaki kuvisikia, lakini akwambie ili akusaidie wewe kupiga hatua pale ulipo kwenda mbele. Kwa hiyo ninao mentors wanne tena, na mentors wanne. Kwa hiyo baada ya hapo nikauliza, mwisho wa siku watu wakaniambia usiite, nikataka kuita Glory Lady, sijui Glory Woman. Watu wakasema sasa tena ukiandika Glory Lady huyo atakwambia mimi am a girl, I'm not a lady. Ukiandika Glory Woman utasema, kwa hiyo why don't you leave it Glory? Kwa hiyo mwisho wa siku tukaamua kuita Glory, tukabadilisha, tukatoa hilo midoli midoli, si vitu vitu gani, tukatoa, tukabakiza tu kawaida ambapo sasa mtu akiona anaona kwamba okay, this is something that I can use. Kwa hiyo that's all about me.
There's something about you nilikuwa nimekiona kini disappoint in fact. Sio wangapi ambao wanaangalia budget kila mwaka inapotolewa. Next year, either mwaka huu tukija kusikia mwezi wa 6 au mwezi wa 7, mwakani tunaambiwa kuna imposition ya kitu fulani. Nadhani kuna wale ambao wanakunywa au ambao wanavuta vitu fulani, wakishasikia kuna bei ya bidhaa zimeongezwa wanajisikia vibaya. There was a sad news ambayo niliona kusikia kuna baadhi ya products nilikuwa nasikia hata mwenyewe nadhani imekukuta. Unakuja kuambia kama hizi sanitary pads kuna nini ambazo zinatoka nje pia wanaanza kuwekewa kodi. Nadhani zamani ilikuwa halipi. Is it a problem sasa hivi imekuwa kama changamoto, maana unaagiza kutoka China even though ni product yako unaleta nchini, lakini inabidi ulipe kodi, na hiki kitu sio cha anasa, si kitu ambacho watu wanatumia kwa ajili ya afya.
Yeah.
How's the situation sasa hivi?
Yeah, ni kweli kabisa. Sasa hizi tunalipa VAT katika pads, na Nilijaribu tu kufanya survey ndogo kuangalia price ya pads, kwa sababu ukiwa kama mimi nikiwa kama muuzaji wa pad lazima niangalie wenzangu wanauzaje pia katika market. Najaribu pia kuangalia price ya pads kwenye supermarkets, nayo imeshoot. Nafikiri hata nyinyi watumiaji mtakuwa mmenotice kwamba gharama za pedi pia zimeongezeka katika supermarket. Ni changamoto na tunajaribu kuieleza serikali iweze kuelewa, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye ana opt kuingia menstruation, ndivyo? Something ambacho kinakuja na ni lazima utafute jinsi ya kuweza kujisitiri, na the basic need, kwa sababu kama we ni mama una mabinti wanne watano na pads zimekuwa that much expensive, ina maana kwamba itakuwa ni vigumu kuweza kuwanunulia watoto wako wote watano pads kila mwezi. Kwa mwisho wa siku utabidi watoto watafute mbadala, na wakitafuta mbadala, hatuna uhakika na huu mbadala unaotumia ni mbadala salama kwa afya zao, kwa sababu tunasema swala la hedhi salama ni swala mtambuka, linakata across economic issues, linakata across environmental issues, linakata across health issues, lakini pia academic issues, especially kwa wasichana ambao katika period. Msichana kama hatutaiangalia kwa umakini swala la hedhi, ina maana utoro wa wasichana ambao katika periods utazidi kuongezeka. Na ili tuanze, lazima tuwe tuna mahali pa kuanzia, na tunapoanzia ina maana kwamba serikali yetu inabidi ifikie hatua ione nchi hii ina 52% ya population yetu ni wanawake. Kwa hiyo watumiaji wa pads ni wengi. Kwa hiyo nchi inaweza ianze kuona sasa kwamba kuna umuhimu wa kuona hawa wanawake wanahitaji kuondolewa kodi katika bidhaa ambazo wao hawana pingamizi, ni lazima wazitumie. Wanataka wasitake, zimepanda bei, hazijapanda bei, lazima wafanye nini? Wazitumie. Kwa hiyo bado ni agenda tunazidi kuongea na policymakers kwamba waone kwamba swala la hedhi ni swala ambalo hata yeye nyumbani ana binti. Kwa hiyo unapoongeza kodi au unataka kupandisha gharama za upatikanaji wa pads, unazidi kuongeza changamoto mjini, lakini pia hata kule vijijini changamoto zinazidi kuongezeka.
Naomba nikuulize swali la maswali mawili ya mwisho ambayo naomba unijibu haraka na kuomba ili niwachie watu wajibu, wakuulize maswali. First of all, kuna kitu kimoja, mara kwanza nilikuwa naongea na huyu binti, nilikuwa kama kipofu na kiziwi kwa sababu I don't know much ya hivi vitu, kwa sababu ni kitu ambacho wadada wengi wanapitia, but fortunately or unfortunately mimi nilikuwa mdogo na dada zangu nilikuwa nasikia tunaenda kununua mkate, tunaenda kununua mkate. Nilikuwa sielewi mkate gani ambao mimi siwezi kula, dada yangu anaenda kununua. So I had to ask her this question. Nikasema, "Ah, hivi kama mwanaume na play part gani, au je ukienda kuongea na wanaume labda wavulana au mashule inakuwaje?" Ukaja kuniambia kuhusu vibanda chirizi, sabuni, kuna vitu vingi ambavyo nadhani hata mimi nilikuwa najifunza lugha hiyo siku. Okay, hivi ni vitu gani na how do I take part kumsaidia huyu binti ambaye mimi nakaa naye? Yeah, naomba nielezee hiyo haraka haraka. Pia the biggest lesson ambayo umejifunza katika huu mchakato wote ambao unafanya.
Okay, point kubwa ambayo tunasema tunataka na wanaume pia wao wawe on board ni kwamba mwanamume akielewa mchakato mzima wa hedhi ulivyo atatoa support kubwa sana. Tukianzia kwanza shuleni, tulikuwa tunaelimisha mabinti, lakini unakuta kama ukimwelimisha binti, binti anajielewa, lakini classmate wake ambaye ni mtoto wa kiume haelewi. Na kuna mambo mengi unakuta mabinti tunaenda kule hata kwenye mashule yao, binti anakuambia unanipa pedi, sina nguo ya ndani, inakuwaje? Sasa huwezi kumpa binti pedi ukampa na chupi kwa sababu utakuwa umeingilia majukumu ya mtu mwingine, si ndivyo? Yeah. Lakini sasa unakuta binti amevaa ujasiri, anaona badala mimi nisikose kipindi, anaamua kwenda hivyo hivyo, anajikaza. Alafu inatokea bahati mbaya akapata ajali, labda akachafua sketi na nini. Wanaomzomea na kumcheka na kumuita majina ya ajabu ni wale boys. Na kwa sababu wanamuita hivyo, kwa sababu wanakuwa wanafanya nini? Hawajui nini kinaendelea. Na ndio maana tunasema tukimfundisha mtoto wa kiume akaelewa, itasaidia sana. Lakini pia kuna shule hazina walimu wa kike, kuna walimu wa kiume. Kwa ili mwalimu wa kiume naye aweze kuwa comfortable, kwa sababu tulishapata kesi nyingine, mtu alituambia kwamba binti alikuja kwake akamwambia ana mambo ya menstruation, sijui pedi, sijui vitu gani. Yule mwalimu wa kiume alichukia akasema binti ananitaka nini? Yaani kilimuuma, yani huyu binti kanionaje? Huyu binti mpaka kuniambia mambo ya pedi, yani mimi au ananitaka? Yani kikawa kimemkera sana. Lakini ni kwa sababu ya kwamba hakupata ile elimu, na tumekuwa tukiongea kwa kificho kama unavyosikia mkate nini, hizo ndo lugha ambazo zinatumika. Na ndio maana tunasema watoto wa kiume wakielewa watasaidia na walimu wao watasaidia, lakini pia Wapanga budget, wapanga maamuzi pia wengi ni wanaume. Kwa hiyo watakapokuwa wanaelewa kwamba kuna kitu kinaitwa hedhi, kuna hivi, hata watakapokuwa wanaweka katika discussion zao kwenye meza zao, watakipa kipaumbele. Baba kama baba ataweka budget. Sio lazima umwambie binti yako chukua hela kanunue pedi. Unajua kabisa binti yako kasha bale, sasa naweza kumuongezea pesa. Unajua kabisa hii pesa nyingine nayomuongezea ana mahitaji ya ziada ambayo anaweza kanunua.
Kabla hujajibu swali la pili, maana bado hujanimalizia hilo swali. Nilikuwa nakwambia wale ambao wanataka kunawa, ambao wanakosa nguo za ndani, nini, kuna vitu ambao nadhani mnawasaidia kutengeneza au mmewafundisha, kuna study gani ambazo mnawapa?
Sawa, katika programu zetu ambazo tulikuwa tunazifanya pia tunawafundisha kutengeneza pads za kufua, kwa sababu jamii ambayo tunaenda kuonana nayo ni jamii ambayo hata ku afford kula milo mitatu kwa siku hawawezi. Kwa hata umwambie kwamba utamuuzia pedi hata 1000 bado hawezi kununua. Na ukisema umpelekee bure, utampelekea bure mpaka lini? Kwa hiyo tunawafundisha jinsi ya kutengeneza, wapate tu vifaa vyao, yani nguo ambazo hazitumiki nyumbani wanazo, sindano wanazo, nyuzi wanazo, wanatengeneza. Lakini pia tunawafundisha kutengeneza hivi vitu, hivi vibuchirizi. Ni innovation moja ambayo nafikiri sijui iligundulika huko Uganda somewhere, ambao sasa tunawatengenezea vile vibuchirizi, wanaweka maji, alafu wanaokuwa wanatoka chooni wanafanyaje waweze kupata urahisi wa kunawa, lakini pia lazima wawe na sabuni. Kwa hiyo program tunazifanya hadi watoto wa kiume pia wanajifunza kutengeneza zile pads. Si kwamba wataenda kuzitumia watoto wa kiume, lakini tunawajengea waone kwamba ni kitu cha kawaida na hakuna ubaya wowote yeye kufahamu na kuweza kusaidia katika hilo jambo. Si nimejibu au bado?
Umenijibu. Ameonyesha mara nyingi tunasikia kila siku female inclusion, inclusion ya wanawake katika vitu, lakini sisi sasa hivi na si wanaume tu included in such things, eh? Anyway, swala la mwisho kabisa ambalo nakuomba unijibu kwa haraka. Huyu ilibidi awe mwalimu huyu, au mtangazaji. Ndio maana leo namuona she's very vocal. The biggest lesson ambayo umeipata katika huu mchakato wote, kwenda wapi, kufunga milango, kwa machinga, kwa leo successful entrepreneur.
Kitu cha kwanza ambacho mimi nimejifunza katika maisha yangu, be humble. Haijalishi wewe umefanikiwa kiasi gani, haijalishi umefanya maajabu makubwa kiasi gani hapa nchini, be humble. Kwa sababu bado tunahitaji network. Na huwezi jua yule ambaye wewe unamuandamana, unamwona as the least person, anaweza kukupa kitu gani ambacho wewe umetumia muda wako mwingi kukitafuta bila kukipata. That is what ambacho nimejifunza katika maisha yangu yote ya ujasiriamali, and I always try to be humble kwamba yeah, peace, yani kila mtu, haijalishi umefika wapi, umefanya nini, be humble, sikiliza kila mtu idea yake, mawazo yake, wape watu nafasi wa kuchallenge. Usijisikie yani kwamba mtu amekuandamani kwa kukuchallenge au hajakubaliana na idea ulionayo. Yeah, mpe kila mtu nafasi na tujifunze kutoka kwa wengine pia. It's a good thing.
This lady, there are very few people ambao naweza kukutana nao kukaa nao wakanifanya nisiongee sana. I think you're one of them. I talk too much, lakini udada yani kanifanya niwe ninyamaze, yani niwe humble. I have to be humble in her presence kwa sababu ameanza chini, then she built up a story, yani kwamba nimeanza hivi na picha na machinga, ma China, ma Marekani, ma wapi. My friend, I have your number. Namba yako na tarakimu zote 10, so nitakutafuta tuongee zaidi. So guys, umeweza kusikia on her side, pia umeweza kusikia Q&A, maswali hayajaisha. In fact, I had a lot of questions, lakini again, anaongea vizuri, anaongea sana, tumeweza kusikia. And with that, I think naomba nikabidhi huu ukumbi a chance ya kuuliza maswali. We have very few minutes kwa sababu kama mlivyosikia, huyu ilibidi awe mwalimu, like I said, alikataa kufundisha engineering St. Joseph, maana she was the top student in her class. Akasema sitaki kufundisha, mimi nataka niwe machinga, nauza pedi njiani. Na akaenda kuuza, look at her now. Kila sehemu inamtaka. So maswali ambayo mnayo kwa ufupi, let's make it short, precise na pale tusizunguke sana na maswali. Tunaanza.
Sorry, before we have a non-Swahili speaking member of the audience.
Aha. Aha, non-Swahili speaking member. So kwa wale wenzangu na mimi ambao if you are able to use both languages, it will be a big advantage. But pia mwenyewe she's very fluent both languages na akachanganya. Sawa? Hilo swali ambalo utauliza, unaweza ukachanganya, unaweza kanani. Naomi, swali la kwanza.
Yule atakuwa translator.
Naomba utambie ni nani, unatokea wapi, alafu tuende.
That's me. I'm Noelle from Greater Foundation.
One of the things that people say in huwa startups nyingi kwa watu, especially that spirit of coming up, is self-pity. Like when you go self-pity,
Self what?
Self-pity.
self-pity.
Uh-huh.
Like when you go through tough times, instead of raising your muscles above the situation, you feel like, why am I going through all this? Let me change the direction. So with all the up and downs and your rough road, what kept you moving? What helped you? Like you face a situation, instead of you're saying, okay, you're giving up, or you feel sorry, you feel sad, you are rising above the situation. And that one is for the advertisement.
What kept you moving?
I would have probably cried, I would have felt so bad, maybe I would have taken a loan, I would have like such. But he went and pushed the same person who said no, till she gives you that opportunity.
Yeah, mi pia huwa najiona kama ni mtu ambaye ukiniambia siwezi, baada ya kunidemotivate, unanimotivate yani akili yangu inafanya kazi extra ukiniambia hivyo. Kwa hiyo most of the time when I face challenges, badala ya ku go down crying, I always remain positive and keep on pushing and try to see what will be the other alternative, talk to different different people. Na kabla sija reach to conclusion ya kitu ambacho nataka kufanya, I always reach out to different different people, collecting their opinions on how they see that thing. And then I sit down myself and decide what I want to do based on the different different ideas I have collected. Lakini entrepreneurship also is all about perseverance. If you can't persevere, like you're that much short-tempered, like you feel like, why are they doing things like this to me? Like you're taking things personal. Saa zingine kweli mtu anaweza akaamua tu kukupa stress. Na hiyo it happened. I remember the very first day when I was organizing this menstrual hygiene day at the national level, I went to a certain organization, submitting my proposal, telling them why I want them to join force. And the challenge was, since I'm a private sector, like with Kasole Secrets Company, that word company, it has become an obstacle. And I think the way they see me, like, who are you to organize us? Who are you to come with this agenda? Like, no way, private sector cannot do anything to us. So that guy was so hard into me, like shouting to me, like, no way, I won't allow this. So yes, I was very stressed, very stressed to the extent I was just went home and sit down and try to think, like, why did that guy did that to me? And then I said, I will show him that I can make it. I will show him.
Okay.
And then
You're allowed to clap. Haujakatazwa kupiga makofi. You're allowed.
I got extra effort to do it. And sasa nikawa ni siwezi kulala kila saa, yani sauti yake inarudi kichwani kwangu, who are you to organize us? Then I said, sir, I will organize you and you will see. And I made it. So every time when I face challenges, that's the time where I feel much stronger than any time else.
You were successful.
So if you tell me congratulations, congratulations, that is not good. Just challenge me.
Okay. All right, another question, guys. Eh? Yeah. So ukiwa unauliza swali, when you ask a question, please naomba usimame and tell us who you are, what you do, and tuongee zaidi. Short and precise. Karibu.
My name is Alvin James. I was a marketing manager of Easy Buy Africa until today. So yeah.
So you quit your job today, eh?
Yeah, my boss is right there. Okay, so I'll go straight and shoot. I'll focus on 3 P's: people, profit, and planet. Most of these products, the pads, they're not environmentally friendly. Yeah? So in terms of decomposing, causing a lot of environmental blah, blah, blah. How viable is your product? Second, people. How many people did you employ? How many people did you impact? All those things. Profit. What's the margin? And how beneficial this can be to other ladies or other people who want to join your venture.
Okay. Our product is 75% biodegradable, So it's only the back sheet that is plastic, so it can't degrade. But the remaining, they can degrade. About the employment, yeah, it has been a struggle. So up to now, we are 6 of us. And since we are a small company, there is no anyone who called boss or whoever. So we just sit down, we just try to analyze our performance and where are we and what are the challenges, and then we work based on the target that we have been set. So I know you can even find me in the supermarket till now. You can find me in the supermarket doing the promotion peaceful. So we work that way. Every time when we have issues, then we have to help each other into different, different things. And even sometimes the social mission, the menstrual hygiene agenda, also I can borrow people from the business side to go to the menstrual agenda just to support, because we believe we can multitask. Rather than me paying a salary for a specific job, we believe that you can also act to other activities as well and perform. About how many people we have reached. Initially, when we started the business, we were that much very aggressive, and we managed to distribute to 18 regions in Tanzania, different, different shops, but we had challenges. As I told, new products and these sellers is kind of, all of them, they have a certain mindset, like a new product is not a product to pick. So just let it till they market it well and people know it, and then that be the time for us to take. So they don't want to take things that they can remain with in their store forever. So we were in 18 regions. But when we sit down, as you run business, you need to sit down and see your cash flow and see if you're getting profit. And so when we sit down and try to analyze who are the big customers, so in those regions compared to Dar es Salaam, we realize more than 65% of our income is coming from Dar es Salaam. And in the region, the remaining percent we divide into the other region. But the efforts and the investment we are putting into this region is much bigger than the investment we are putting in Dar es Salaam. So now we came up with a new strategy, like now we need to focus into Dar, because this is where we get a lot of customers, and our money, a big portion of it come from Dar es Salaam. So now we have changed the strategy. However, we are also available in those regions through those people who have branches, maybe through supermarkets who have branches, or a person who feel like I need Glory to be into my shop somewhere in the region, then they have to take it for their own. But for us, putting the stuff, sending stuff there, doing all the things, and at the end of the day, you collect just 25 divided by all the region you have distributed, is a loss. So we are just in Dar trying to cover the whole Dar es Salaam, and then we go again to the regions.
Alban, are you happy with the answer?
Definitely.
Definitely. Yeah. We have a brother over there at the very end. Please stand up afu tuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Yeah, my name is Mr. Francis Ekeng. I'm from a company called Visa Homes. It's also a startup. I would like to ask you, what plans have you got for, by the way, I appreciate what you're saying. With my interpreter, I've been able to follow your story. Well done, good job. But I am concerned in terms of scalability, because as a startup, you must be able to have some kind of plans for scale, without which you will still be struggling. You cannot scale up your output and all of that. What plans have you got in terms of scalability?
Okay, for us, since we are doing the distribution, and that is the that's the key things for us, like sales, sales, sales. Our success is to see Glory is available everywhere. That's for us is a success. And there's so many lessons that we learned on the process. And one of the things is we really need very good salespeople. Do I answer your question, or I'm just going out?
No, no, sorry, I was talking about scale, scalability, your ability to ramp up production, because from what you're saying here, you You're degradable in about 75%, which of course to a very large extent means you have to work more from natural resources. I don't know what components you're using in all of that. You only have 25%, which of course, like I said, is plastic, which of course is synthetic. Now, I'm concerned about scale, how you're able to scale production, not sales.
Increase.
Scale, S-C-A-L-E.
Yeah, like grow production, increase.
To grow the production.
Yeah, production growth, scaling your production.
Yeah.
Maybe like now you're producing, say, maybe 1,000 units a month. How can you take that 1,000 to 10,000, 20,000 in a month, ramping production?
Oh, okay. Ever since we started till this time, we have been growing because in our first year in 2013, where we started with Glory Girl, and now when we went to 2014, when we look at ourselves, that means the production, the quantity that we import into the country, it keeps on doubling. So in 2013, in 2014, we sold double the quantity that we sold in 2013 and in 2016. So it's like we are growing twice every year. However, we just had the plans of having a factory, setting a factory here in the country in 2019. So we are still doing our homework because we just want to be very sure that by the moment we are starting the production in the country, we'll be able to lower down the production cost and be able to reach out to so many people. But we are also still doing our homework on how are we going to make our product 100% biodegradable so that it can be environmental friendly. So it's still a journey, and now as you see, it's kind of, there is a fluctuation in economy and all that kind of things. So we really need to consider all these things before we set that local production in the country. And the very big idea is we have the bamboo here in the country, a lot of them. And currently bamboo is only used for only one thing, the production of bamboo wine, only that. While the bamboo can, yeah,
Unfortunately, oh, fortunately to some people, you drink, you get liquor courage.
Yeah. So once we'll be able to produce locally, then we'll make big use of the bamboo thing. However, we have been contacted with some other people from East Africa who they want to take our product and sell it to East Africa. So we are still trying to see if we can be able to accommodate and into which ways that will create a win-win situation to us and to them as our distributors.
I kept on thinking about this because the factory is in China. That's where she makes the pads. So I was thinking, what about my brothers and sisters over here? They also have ways of making things. But I'm happy that you said 2019. Hopefully the factory will be here. Any other question? We have to wrap this up. We only have a few minutes and I have some angry eyes around me. So please, before they kill me, Dada, tell us who you are. Dada, wewe hapo, Claire, right? Tell us who you are, what you do.
Yeah, so my name is Claire, and I'm a WASH expert. At the moment, I'm freelancing, consulting here and there, but also I serve as a menstrual hygiene national facilitator. So somehow, yeah. So I've known Hyasintha for quite some time, but I did not have the details of her story. So it's quite a establishment. So congrats.
Thank you.
So my question is, since I'm a policy person, I would like to know, you talked of VAT. That is one of the things that makes a product to be expensive that so many people cannot afford. I remember last year during the Menstrual Hygiene Day, one of the appeal to the government was to remove the VAT. Now it's still there, and the price has gone up. So I wanted to know, since menstrual hygiene is one of the key elements, and for me, I'll see that tackling menstrual hygiene education is one of the key entry points. So by tackling menstrual hygiene issues, you help the girl get education, inclusion, and so many other issues. How much have the government, particularly the Ministry of Education, Ministry of Health, how have they been of support to you to make sure that this issue is mainstreamed, and also to make sure that these issues of VAT, I think government people, when they talk to the government, it can be a lot easier than you business people to talk to the government. How have they been of support to you regarding that issue?
Yeah, I think, Claire, you have been with us even the other time with these things. And it's very unfortunate, and najua this person is recording me and I don't want to cause quarrels with the government.
Don't worry.
Yeah. There were no VAT into sanitary pads. So it has been a struggle and it has been a success. There were no VAT. And I was even shocked to death this time when we were importing pads and we've been told that we are supposed to pay VAT. And I was like, oh my goodness, where am I going to raise all this amount of money? And it was very tough. No one would understand that, guys, we are taking this product as our medical devices. Before we import the pads, we go to Tanzania Foods and Drug Authority. They give us permission for import and we pay. And then now you introduce VAT into the pads, so we pay twice. And then me as a business person, I have to top up those costs into my product. So my product also will increase the price. And I thought we solved the issue with VAT, but it came back again, and we are just like, what happened? Who bring back this thing? So it is still a challenge. And for me, I took initiative, I just wrote official letter to the Minister of Education, to the Minister of Health, to Commission of TRA, Commission of TRA, to the Minister of Finance, to the Parliament Committee of Budgeting and whatever. So all these five entities, I wrote a letter as Kasole explaining to them the effects of them returning VAT to the sanitary pads, because we did not have this before, and now it's kind of, they just include it. And even when I try to go out to the supermarkets and try to see what's happening, I just realized even the pads which was sold 2,000 shillings, now it has been sold 3,000, 3,500. So it's a real struggle, and we still need to keep on pushing to see if they can act on it.
So because she's a bit shy when it comes to saying it, so the support is a bit, whoo, it's not there. That's what she was trying to say. Well, it might not go on air, but don't worry. We have a question from Cindy.
Yeah.
Yes. So one thing I've noticed about the teaching of social issues, menstrual, HIV, sex, whatever, it always concentrates on low-income rural populations. There's all this, I might sound very elitist in some way, apologies. The middle class are completely ignored. And the funny thing is, I grew up also having menstrual issues, but nobody ever, in school, nobody ever taught me that. Nobody ever came to my school and taught me, this is, it's okay to go through this. It's okay to do this, da, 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 da. Same thing with contraception. You would be surprised at how many middle-income women don't even know anything about contraception. So I think maybe it's not a question rather, but maybe a cry from, of course I've gone through it, it's done now, but then just asking activists and people who are teaching about menstrual, about sex, about contraception, that we shouldn't completely ignore the middle class, because people are getting lost, kids are getting lost in middle class as well. It's not only rural and low income girls or boys who need the education.
Yeah, it's a good concern, though our programs just covers all classes. And we came to realize menstrual hygiene issues is not only issue for people with low income, it's also issues for also people with middle income settings. I remember the day when I was really shocked, I went to a certain private school in Dar, very good private school. And then I was, one of the things that I just wanted to find out how things are into that end as well. So I went there, then we had this menstrual discussion. And we normally go with doctors. We also work with doctors. So we have two doctors who also are trainers. They train our trainees to become trainers. But these doctors, anytime when we go out for maybe training and whatever, we normally go with them. And every time when you talk about menstrual issues, Every time questions that relate direct with health issues always popping up. Girls will talk to you like, I'm experiencing this, I'm experiencing that. So if you do not have medical background, you may feel like unfit for those kind of questions. So we normally go with doctors. So we had this discussion, and then we just wanted to know what are they using when they're in periods. And I was so shocked to the extent I said, menstrual hygiene issues should not be treated as an issue for low-income settings only, but for whether you have money, you do not have money, you have your challenges in your own way. And these girls, they told us they are taking lemon water and then they just squeeze to cut the blood, because that is what they believe when they don't like to be in periods. They hate it because it disturbs them. So they just squeeze lemon water and then it cuts the blood and then period off. Others, they're just taking toilet paper, others they're just taking soap, wherever. Because our way of training this, conducting this discussion is very participatory. You can even check it in our website. You can just Google Hedhi Salama or www.hedhisalama.com. You will see how we train. So we just have a very friendly discussion. And then we just wanted to know why are they using these kind of things which are very dangerous, despite the fact they are in private school, they are coming from families which have very good income. And then they told us, in our school shop, there is a man who is selling these pads. So every time when I go asking for a pad, the man is joking me, teasing me, telling me, oh, now you're grown up. Ah, you're grown up. Now you're into that thing. So she feels so much uncomfortable that then I won't go again to that shop. And others, they just like, I don't feel comfortable asking money from home. And sometimes when I ask, they just, why are you needing this money and this and that? So she's very uncomfortable to be set on spot answering so many questions. And adolescents come with different, different moods. So a girl can have different, different moods. When you question once, thrice, you feel like, why are you questioning me? Give me money, let me do what I want to do. So that's the reason why we also train the private schools as well, because we realize challenges may not be the same, but we both have challenges. Yeah.
So guys, since we lack time and time is not on our side, swali moja, I think one quick question. Hata guest wetu hapa naye alijibu kwa haraka. Two questions. Ah, naye dada ameniuma muda mrefu. So listen, I'm going to be the most lenient person in the room. Naachia two questions, at least maswali mawili. Kaka hapa, dada kule mwisho. Then be precise please, alafu tuweze kumaliza. Tuambie nani unatokea hapo?
My name is Sechu. I work for Anza Strategy. So my question is the team that you work with, I mean the advisory board members, if you do have some, how did you pick them? And the four mentors you talked about, take us through the thought process. How do you choose and decide, okay, this guy is going to be my mentor, or how did they choose you?
Yeah, in the first place, yeah.
Okay, the board of directors that I have is another story. It's just maybe to take you quick. One of the chairperson of the board of the director, he used to be my professional trainer. As engineers, we need to undergo certain professional training. So we've been matched with the registered engineers who supervise our work. So one of the chairman of the board of director is he used to be my professional trainer. So he just say like, you know what, I think you will prosper into business rather than engineering. I don't see you if you do that much well in engineering. So I will take you a lead into business if you want. So that's how I got one. And another chair, another board, a member of the board of directors is an accountant. She's a finance. So she handles all the things about the finance and everything into the company. The mentors, which I got, always, as I said, be humble, mingle with people. You never know where these people will take. So I mingled with one person, and then this person linked me up to Cherie Blair Foundation. So I applied to Cherie Blair Foundation, and then I will select Cherie Blair Foundation is a foundation whereby they match entrepreneurs with the mentors expertise around the world. So I was matched with this mentor. He's an Australian. So now we have developed our relationship into permanent. Now he's my permanent mentor. And then the second mentor, I went to the Yale program. I was the Mandela Washington Fellow in 2016. And then there, I got one mentor in the US who also took his time to come and visit into the country and try to see. Even now we have a new Glory Pads we call Glory Max. It's one of the brain and the thing that he put on for us to be able to develop that new product. And then through the same Mandela Washington Fellowship, I was matched to a coach. She's a South African. Now we have developed permanent relationship. And then the fourth mentor is here in Tanzania. Also, I met him into another, through B2B meetings. So it came to be my mentor. So I have 4 mentors, 3 are men, 1 woman. And then my board of directors is another pillar that always I'm bouncing into them when I feel, and I am the one who keep on pushing things and working full time.
Now you satisfied with the answer? Hello. Last question for today, eh? Save the best for last.
Naitwa Consolata, natoka Mtwara.
Yeah.
Issue yako ya VAT. I remember last time if we were together or not, but they promised kwamba watajaribu kulipeleka kwa wahusika, which is bungeni ambapo wanatengeneza laws and bylaws ili VAT iondolewe. So umejaribu kufuatilia what's going on au waliamua kuitrash kabisa?
Okay, as I said, VAT is something that just being introduced just right now, because even when I was importing another consignment, I did not know that there is VAT till when I lodged the documents, and then when they returned back those documents, I, oh my goodness, there is VAT and I have to be responsible for that. So it's a complicated issue, and I will try to write to them and explain to them what are the effects for them keep on charging VAT to our products. So I've written letters and I tried to make follow-ups, and they said that we are going to for further meeting, because they said for this kind of issue we are not going to respond to you, but we are keeping forwarding this to our bigger, bigger meetings for further discussion. So maybe they'll do something, or maybe we need to join and try to keep on making follow-ups, or yeah, it's still a challenge.
Consolata, you don't have to mark it.
Yeah, again.
Unanungunika, I can see your expression.
Yeah, what I mean is ni kwamba if you are telling you're writing them and they're telling you that okay, sasa tutai forward, well, etc etc, so which means they're not working.
Unfortunately, with the government, unajua there's so much bureaucracy.
I know, I know.
Hata yeye mwenyewe, I think she cannot come up with the answers today or tomorrow. But hopefully, Maki amesema the last consignment anakuja kuambiwa lipa kodi. She didn't know. So anything can happen anytime. So guys, I can keep you here then to the very end, like unfortunately this place does not belong to me. Now even the people around here and I said we have to finish. But it's been a great interview, it's been a great Q&A session. Hopefully mmeweza kuelewa, the ice was given out, eh? Was the ice given out? Inspiration, connection, and education. Did we give that ice? I hear a clap, but there's no answer. Was there ice? I hope so. So, like I said, today we had Hyasintha Ntuyenko. She's the founder of Kasole Secrets Company. And she does a lot of things, not only just giving out pads, selling them, but she also gives out information and education. Now, the one thing that we always aim to do, you come here, you understand, maybe it's not relative to what you're doing. Maybe it's not the kind of business that you're doing. But we always say the bolts and nuts are the same, eh? Wajasiriamali or the entrepreneurs, you have to take the idea, the concept, the ideation stage is the most important one. You might be dealing with, I don't know, there's a girl up who was dealing with, what is that? Adela, CD printing, 3D printing. And somebody else is dealing with something else. And you hear something known as sanitary pads, and you're like, what is this?
Take the ideas, take the notion, and instill it in your business, and you might get something better. At the same time, be humble, like she said. So whatever you do, whoever you meet, like her, she met these police cars at the gate, and they helped her. Next thing you know, she's all over the world and she's doing things. So thank you very much for coming. And as we always do, tunavyofanya kila siku, at the end of our session, we have a very big gift that we give out as Startup Grind, me and my team. And this is what we have for you. We are proud of you. We are happy with everything that you're doing, and I'm very humble. You can see I'm trying to be humble. And this is a gift from us to you.
Thank you. Thank you.
Karibu sana, and thank you for coming.
Thank you.
And keep on doing what you're doing. Tunashukuru sana.
Thank you.